Nene.
Iko Nini.
Episode 266, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Yeah.
Yeah, na leo tuko na msee need introduction. Na ni msee kwa umesikizaga iko nini, umesikiaga nikisema, niko nashindaga nikisema huyu msee akimada chuo atakuwa a problem.
Mm-hmm.
Juu kama amekuwa akiandika zile rhymes alikuwa anaandika na alikuwa anaziandika part time, akikuwa full time atakuwa yani a different story.
Atamada. Yeah.
Na msee mwenyewe of course ni mkurugenzi Kijana Hazardous. Hichi na mkurugenzi na Chikigu naitumia na pia Abel anaitumia. Kuliendaje?
Kunaendaje?
Yeah.
I don't know if maybe one of us alikam nayo wa kwanza, but cha mkurugenzi aitwe mkurugenzi Abel Mutua. Mi ni Mkuruweng the boy, general wa majenzi.
Yeah.
Majina ni most.
Oh, mkuruweng.
Keep it 100, man.
Yeah. Alafu siku hizi nacheki pia unagona Kijana Hazardous.
Kijana Hazardous, best believe.
Yeah. Imekama paje?
Hazardous. Hazardous, unajua hazardous inamaanisha nini by the way?
Ni dangerous.
Yeah, dangerous.
Yeah. Don't get too close.
True that. Yeah, huyu boy manze ni hazardous, Joe. Don't mess with me.
Okay.
For real.
Yeah. Alafu nini, kwa wengi wetu tulikam kujua during hii COVID period, eh?
Yeah.
Yeah, so nini ilikuinspire hiyo time kwa like kuanza kuipatia 100% mpaka wase wajue jina?
Cause hiyo time sikuwa naenda chuo. Na sikuwa na kitu yote ya kufanya. Nikaona mziki manze, napenda kufanya mziki manze, mbona nsi try? Cause my bro was there, nini, akaniambia bro, tuingie studio. Studio na nilikuwa nimeanza kuingia kuanzia kitambo, so yani nikamwambia bro, mi COVID lazima nitoe mziki cause I promised my school father that in case tuende mtana tusirudi, wajua I'll be a star.
Yeah. Yeah, oh, okay.
Nilikuwa nimemchapia wewe jua, akaniambia zako ni maparangasha hapa. Nikamwambia sawa, acha maparangasha zibonge.
Yeah.
Nikajisukuma tu, mam pale nini nini, anatubuyia two looks 1 2 3 za kufanya video, and we did it.
Oh, okay. Na hii time chuo ilifungwa for how long? Hiyo period, kwa sababu nakumbuka mlikuwa nje for some time, eh?
Hey, tulifunganga lini? Tulifunga around February, ma?
Yeah.
Ilikuwa March hapo hivyo, February, cause nakumbuka March ndo nilijoin YouTube.
Yeah.
February, tulifunga February mpaka sasa mpaka Jan.
Oh, okay. Yeah, like a whole year.
NC tulikaa.
Yeah, okay. Yeah. Na lakini before COVID ulikuwa ushaanza kurap ama?
Ai, kurap manze nimeanza kitambo manze, hata before hiyo COVID ijulikane kama itawahi kuwa.
Yeah. Oh, okay. So hii time like cause natangi kuangalia style yako ya rhyming, eh? We ni like an intricate rhymer, au it's not si basic. So inamaanisha una come from a very like yes, and apart from music, a very hip hop based background.
Yeah, I know, it's not basic. Musical background.
So unasikizaga kina nani walikuwa influence both local?
Yeah, for real. Mimi ni mtu Kendrick Lamar, Joyner Lucas.
Yeah.
Joyner Lucas, Meek Mill. Meek Mill is a hard rapper. Kijana ni mbaya. Tory Lanez. Free Tory Lanez.
Yeah. Yeah.
Asikiza nani mwingine? Kuna Baby Keem pale. Wasanii ni wengi manze. Unajua mimi pia nasikiza ma upcoming artist, madem pia pale wengi wao.
Okay. Yeah.
Wana inspire a lot.
As in kwa nasema sasa we mwenyewe like unajua kwa sababu usemaga before.
Ukinipata tu yani niko yard, utanipata niko yard, ukina nani nasikizanga mostly.
Yeah. Hiyo time si saizi.
Au wenye nimekuchapia, au nimekuchapia.
Oh, ndio ulikuwa unasikizaga hiyo time, eh? Okay. Alafu sasa ukaanza, so unasema ulianza kuandika mapema?
Hiyo matime, au unaniuliza hiyo matime?
Yeah, hiyo matime.
Hiyo matime nilikuwa nasikiza kina nani? Pale OG, maana OG nilikuwa namsikizanga sana.
Oh, okay.
OG pia Gengeton nilikuwa naisikizanga sana, alikuwa ameni nice.
Yeah, Gengeton. Yeah, hiyo time kuna vile Gengeton ilikuwa wa?
Yeah, that's
Ilikuwa imeshika mbaya.
Ilikuwa imeshika. Yeah, so of course hiyo time una nini? Alafu unasema sasa kuandika ulianza gaje? Ulikuwa unaandika rhyme book?
Kuandika nilianza kwanza na English.
Yeah. Oh, okay.
Nikajua manze I'm not perfect at it. Yani I'm not good at it.
Yeah.
Nikaona hey, English manze, mi waga sibongi English tena kidogo nataka kwanza hizo matime umeniambia nilikuwa nasikiza nani kina Quavo nini.
Yeah.
Walikuwa wamenimada mbaya, influence yao yani ilikuwa imenikari mbaya sana.
Oh, the Migos.
I started with English nini nini, flow nilikuwa nayo but sikuwa na make hivyo sense hivyo sana.
Yeah.
Ilikuwa complicated. Bro akaniambia ni aje, buda sianze kuimba na Kiswahili. Then nikapatana na my cousin. I didn't know my cousin even kama yeye anafanya mziki pia. Tulikuwa tunajua like alikuwa into music sana.
Yeah.
Tena anapenda yani kuarrange music and vitu kama hizo. Nikamwambia bro manze, mimi naandika ngoma na English itakuwaje?
Yeah.
Akaniambia nichapie kadhaa. Nimekuchapa chapa pale, ananiambia hapana bro, hebu try kuandika na Kiswa. Nikaanza mdogo mdogo, unajua kitu haikuanza ti one time kani mimi ni noma.
Yeah, najua.
There's always room to learn.
Yeah.
Unacheki? So mi mdagi mdagi tu naandika naandika naandika. Alikuwa ananiteach, ananiambia buda una rhyme mwisho mwisho kama kang'ethe hapa. Nikasema sawa, nikaanza kucopy kenye wasanii wengine wanadu. Nachukua vile Nyashinski anaandika ngoma, yani ni msee na rap sing.
Yeah.
Nikaona if I put rap singing into my song that sound fit. Khaligraph ni mtu ma double rhyme scheme.
Yeah.
Ana rhyme hapa hivi mwanzo, katikati, mwisho. Nikaona hebu let me try that. Mdagi mdagi tu hivyo, nika work on my delivery, work on my sound, but bado sound sijaipata hivyo cause mimi ni msee naweza switch switch sana.
Yeah.
Naweza imba na bass, niimbe soprano.
Yeah.
Hiyo design tu like ni kitu imekuwa ikigrow in time na kila siku daily nikiandika ndo daily na grow na evolve na kuwa something big.
Yeah. Oh.
Nacheki man.
Okay. 'Cause alafu nini, kuna zile rhyme zako zile ama nini bars zile nishaisikia nika find zikiwa super interesting, zile zina stand out kabisa.
Yeah, tell me.
Kuna hii moja maybe kwako haikuwa, sijui kama ulichukua as dope as I thought it was. Ilikuwa sema wasanii ni kama kuku za Sanford wanazungushwa.
Oh, okay, unazungushwa pale display ndo wanunuzi wa kukiche.
Yeah. So hiyo ilikuwa nini aje? Ili line ilikama paje? 'Cause
Wasanii ni kaa kuku za Sanford. Mimi nakumbukanga tukiendanga Holy Family na my mom, you know we are Catholics.
Yeah.
Na mother alikuwa ananipitishanga pale, achiki vile kuku za Sanford zimeanikwa nini nini.
Yeah.
Nikaona this phrase naweza itumia pahali, unacheki. Wasanii ni kaa kuku za Sanford, utazungushwa pale display like waga tu yani tunatumiwa tu yani in some type of way, but tuna benefit, you know.
Yeah. Yeah. But 'cause nini, I think even like the another interesting aspect, of course, to your career is the fact that your mom has been there from minute one, yes?
Yeah. Yeah, amekuwa hapo hivyo tangu anizae.
As it, no, even career pia.
Yeah, everything.
Yeah, 'cause a lot of parents who fight watu wao ikikame to art, we uliwezaje convince mother like, don't fight me on this, I know what I'm doing?
Manze, shout out to, naweza penda ku big up my late uncle known as Peter Sakwa.
Yeah.
That manze, he was my fan. Alikuwa ananimotivate kila siku. Nakumbuka nilikuwa napiganga gym, kitambo nilikuwa napiganga gym.
Yeah.
Nilikuwa napiganga gym nikiandika mamistari. So anakam kwa backyard.
Pushing rhymes.
Yeah.
Anakam kwa backyard ananiambia,
Push lines like wait, eh?
Yeah.
Yeah.
endelea na kitu unadu, endelea kitu unadu. Ako tu hapo hivyo kando, but I really miss him. Yeye ndo aliconvince mother. By the mabro wake wawili ndo aliconvince mother.
Oh, okay.
Yeah, my godfather Uncle Paul, wherever you are, Kakamega pale, shout out to you, nakupenda sana. Aliconvince mother, unajua alikuwa anakaa mingi mtaani ananisikia nikirap. Anasikia nikirap pia pale bro nini. Ana convince mother, anamwambia cheki, acha kijana do kitu yenye anadu. Mother yes alikuwa like, alikuwa anachukulia na ile aspect ya mimi ni mzazi, lazima mtu asome. I really understand her.
Yeah.
Nikaanzanga kumchezea kila time before doze, naenda kwa room yake. Namnokia, anambia mom, before doze hebu sikia hii kitu. Namrapia, namrapia. Mother obviously atanishow zile mafacial unajua. Ni kama I feel, but in time nikamwambia ni aje, haina noma.
Yeah.
Right now you'll not believe me ama believe the craft which I'm trying to put on.
Yeah.
Nikashikana na bro pale hivyo, my cousin. Nikamwambia cheki, fungua hiyo YouTube channel, kwani ni kesho tuanze kufanya ma freestyle Friday. Nini tunajirecord tu mtaani, because that time anze pia do ilikuwa issue COVID, madhe amefunga job aendi nini nini.
Yeah.
Nikamwambia hey, kamera manze, tuko na iPhone ka 7, iPhone 7 iko ni sina shoot.
Yeah.
Tukaanza kushoot tu mdagi mdagi, shoot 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 shoot, tuna post. Watu kina Nyashinski wana repost.
Yeah.
Kitu ikaanza kujipa hivyo, kujipa kujipa.
Oh.
Mother anaingia social media hivi ana cheesy. Ako like, wow, mtu wangu ako Facebook anachacha nini? Obviously lazima uonyeshe. Kama mimi naweza ambia my youth man huku hivi nje, watoi wenye wana try like kuonyesha such things to their parents, jitume kwanza, onyesha mother yenyewe kitu inaweza jipa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nilimuonyesha yenyewe inaweza jipa ndo akako like tuende tufanye nini, iko nini.
Okay. Yeah, iko nene, iko nene.
Konene.
Alafu nini, so anko yako, nini happen anko yako? Oh, umesema anaitwa Peter Sakwa.
And that's secret, that's creative manze. Let me keep it kwa farm.
Yeah.
Acha farming ngami hiyo, but Rest in peace, uncle.
Yeah, and alafu vile kuna kitu musemaga juu ya life after death, where like what you did when you're alive is what stays behind. So jua, yeah.
Aliacha hiyo mark manze, aliacha hiyo mark
So now it means like every time Trio Mio, the name, unajua ina spread, pia ni legacy yake to a certain degree.
manze.
So yeah, rest in peace kwake.
Kweli, shukran.
Yeah, so mshaanza kupost, ni gani ili trend kabisa? 'Cause mi by time mi sana kudiscover ilikuwa time ya Cheza Kama We.
Sindio, ni hapo tu.
Yeah, so ni lakini ulianza before hapo, 'cause nichekie kina Big Thing ilikuwa before, si ndio?
Nimechapa na big thing fulani hapo hivi inaitwa Madimanga, ilikuwa ngoma yangu ya pili.
Yeah,
Bazeng ndo ilikuwa ya kwanza.
okay.
Bazeng ndo ilikuwa ya kwanza. Na seti nasema Bazeng ndo ilikuwa ngoma yangu ya kwanza kuandika.
Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza
Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza yenye nilikuwa na niko like iko na ka potential, hebu twende nalo.
kuput.
Ilikuwa trap.
Yeah, okay.
Trap genge, nikatoa, then nikatoa hard, ilikuwa hip hop, nikatoa hip hop ilikuwa inaitwa Babangida. Then nili delete kwa social media zangu zote.
Yeah, kwa nini?
Babangida.
Ulidoubt baadaye.
Siku doubt, ilikuwa tu yani na vitu zenye wase walikuwa wanabonga mbonyo kwa media, walikuwa wanabonga mbonyo, wanasema kijana ni mdogo sana, vitu zenye anaimba hapana.
Yeah.
Nikasema hebu acha nifiche white kiasi.
Oh, okay. Yeah.
Kaficha white nikidelete, then kidogo kidogo big thing. Ile ngoma yangu inaitwa Big Thing.
Yeah.
Nilikuwa najichukulia like as a big thing yani in the game, nini vile mimi ni myangi, nilikuwa nimejitambua mbaya, bado nimejitambua si ati nini.
Yeah, najua.
Nikatoa Cheza Kama Wewe, mimi hata sikuwa najua. Hiyo kwanza tulifanyanga kwa bash ya Maikuzo. Nilishoot na 3K. Nilipatia tu msee 3K. Alishoot kwanza na kamera yenye apiga mawanja pi.
Yeah.
One time, one time kuzangu akanishoot nini, tukai release.
Oh, hii original video ni hiyo. Hiyo ni hiyo ya 3K, yeah?
Yeah. Yeah. Hiyo ni shooting nilikuwa solo hapo kwa stairs, yani mtu yangu.
Oh, okay. Yeah, okay. Yeah, na kuzunguka ilikuwa inakaa low budget hivi, but unajua ngoma ilikuwa kali mpaka hakuna mtu ange notice.
Whereas Jamii, I was just doing it, nione kama wasanii appreciate the music kama, but they did.
Yani kaa hiyo. Yeah.
I really appreciate that.
Alafu notice ulikuwa hiyo time ulienda hapo uki turn off comments za Big Thing. Nini ilikuwa ina happen?
Nini hiyo?
Comments za Big Thing, I think ziko turned off mpaka saizi.
Yo big thing, big thing, huh?
Yeah. Kwani nini ili happen?
I don't know.
Because najuaga Wakenya najuaga si waga watiaji.
I don't know. I don't know if
Yeah. Okay, I think yeah, it's in one, yeah.
ni kitambo msee, ni kitambo hata. Na try ku recall niko like what?
So juaga But najuaga Kenya siwaga watiaji sana. So do you think that that was maybe another reason why parents who keep watoi away from like such an industry, the fact that Kenyans can be, najua?
Hiyo pressure ndo, hiyo pressure kupatia pressure kama hiyo ndo inafanya unajituma more and more. Utasikia Trio manze mbona Trio amejam kwa ile ngoma.
Yeah.
Unajua ananipatia ile energy, ananipatia ile energy ya kudo kenye na do. Kosa kuwa na mahita na the vibe killers.
Yeah.
Si wenyewe hata yani tunafaa, unajua kama wewe ni msee hip hop, hip hop inafaa kuwa na hiyo design, bonga mbonyo ndo yani nikushow, nikuprove you wrong, unacheki?
Yeah.
Hiyo design inafaa kuwa hivyo to me, yani hata si complain, ni hali ya life.
Oh, okay. Yeah, 'cause najuaga hiyo pressure, like wase, especially if you're talented, mu feel kama Kenyans waga more aggressive and more,
Kitu kizuri lazima watu waongelee.
yeah, kuna kuwaga na hiyo. So hii time ya COVID, so ni siku gani sasa ile uliamua sasa from now henceforth pia ndio na make mother akuwe manager? Like what happened? Because you turned her into a believer, then at what point do you
I had this kama nature. It wasn't that bad. It was a vibe. But alikuwa tu na ma disadvantages zake pia.
Yeah.
So kutoka Komboka, mother akasema acha nishikilie manze, acha nikuwe engineer sasa.
Oh, okay.
Nikapatia mother hiyo freedom, nikamwambia sawa manze, if it's you, you're my ride or die.
Yeah.
Tunasonga na hadi mwisho ya mziki ama I don't know.
Yeah.
Mpaka nitoke tu yani, I don't know.
Oh, okay. Na hii time ukiwa vile of course ulianza at 16, eh? 'Cause nasikiaga vile usemaga breadwinner at 16.
Breadwinner 16.
Yeah, so ukiwa breadwinner at 16, ukigo social media alafu uone saizi tuna live in the era of unaita toxic masculinity, eh?
Yeah.
Ile kumekuwa na a lot of like gender, everything is turned into a gender thing, eh? So hiyo time hakukuwa na wase walikuwa na wanakutolea hizo, like una involve aje mother kwa hii story?
See, obviously, but But mother alikuwa ananiambia vile nda deal nao. Nilikuwa tuna deal tu nao poa. All replies. Unajua kitu na ukireply ndio unatafuta maneno na watu, una create another content.
Yeah. Yeah.
Yani tulikuwa tunanyamaza tu. Mimi ni msee napenda kujibonga kwa ngoma sana.
Okay. Yeah. Yeah, ina make sense, ina make sense. Alafu of course wacha turuke kidogo alafu tutarudi tena tuta rewind. Chuo mko COVID, umetoka hapo, umetoka as Mario, jina yako ni Mario, si ndio?
Yeah, Mario TJ.
Yes. Alafu umerudi as Trio. Hiyo nini ilikuwaje? How was that transition? Ile sasa umerudi kaa superstar, because by the time school ilikuwa ina reopen ilikuwa superstar sasa.
Nilikuwa hata naogopa vile nitaface sasa yenye tumesoma nao, nilikuwa nashangaa mtanichukuliaje?
Broad. Yeah. Yeah.
Because mshaning'aa, mnajua vile niko, najua. But hao ni mabro wangu, unajua hapo shule yetu ilikuwa kadogo hivi.
Yeah.
Kama ilikuwa chuo tu poa, haina wasee wengi.
Chuo inaitwa?
It was a family, unajua it was a family. So yani hakuna mwenye alikuja akanibeba ndogo. Obviously kuna watu kama hao, but tulideal nao tu poa.
Yeah.
Mi ni bad boy. Kidai kunionyesha bad boy gangster yako, pia mi a minute, no.
Yeah.
So ilikuwa poa, ilikuwa poa shule.
Chuo ilikuwa gani?
Chuo ilikuwa tu fulani hapo hivyo, ilikuwa hapo hivyo Machakos.
Oh, Masaiza Macha.
Ilikuwa inaitwanga Kitanga Boys.
Oh, Kitanga Boys. Okay.
Najua watu wanaing'aa, watu wanaing'aa kama Kingston.
Oh, damn. Okay.
Imetamba, tulikuwa na ka nickname yetu, tulikuwa vijana wengine barobaro mbaya sana vijana. Yaani tulikuwa tunatambulika. Tulikuwa tumeset hizo standards fiti.
Yeah. So vile nasema, alafu mi nakumbukaga like time yangu nikiwa chuo kulikuwaga na wale mamode watiaji wale
Wako tu.
anangoja kitu kama hii happen, alafu akam kwa class na kutolea like kutumia kama example, look at you think you haukuko na hizo? 'Cause hizo hazikosagi.
Sasa hivyo hizo saa hazikuwa, hizo hazikuanga hivyo sana. Cause pia mimi unajua mi tishaanze kuniangalia angalia hivi, mi nilikuwa naenda tu namface, unajua. Namface namwambia yo, unajua ni kama mzazi wangu hapa hivi, lazima tubonge cause mama ndo amekuachia ile power ya kunilinda, so usinibebe bebe ndogo tu vile unajisikia.
Yeah. Yeah.
Please tu, yani usinibebe ndogo. Mi nafuata everything unadai kuniambia cause I know that's your work manze. I'm your product. Nisomeshe nini. But mimi usinichukulie chukulie ma examples. Kuliko kwanza na wengine mtiaji hapa alinipiganga mbata.
Yeah.
Hey,
Ile kuko bring back.
Watu tulikuwa tunacheza, sijui ilikuwa game gani tulikuwa tunacheza. Wase walikuwa wamekaa na macards chuo. Hiyo nakudanganya. Hii game fulani ilikuwa hii game sikuwa nadai kuisema.
Yeah, ni iko nene.
Ushaisikia hii game fulani ilikuwa inaitwanga sijui Chali Chali. Ushaisikia game kama hiyo?
Hiyo ni gani? Zi, hiyo ni gani?
Ile fulani unaweka bairo hivi, then unajirudia chali chali kama mara tatu, then bairo ikienda yes, huyo chali chali ako around. But mimi nilikuwa naona kama hiyo ni uongo tu.
Yeah.
Maybe mzee alikuwa anarudia then anaipuliza from a distance.
Yeah.
So tulikuwa tunacheza hiyo game, then huo mode alikuwa anaitwanga, hata nimemsahau cause hiyo ndio nickname alipewa chuo.
Yeah.
Tangu alipiga wasee hiyo day, si mimi peke yangu, alipiga wasee.
Hii sa, hii ni,
Sasa nilikuwa form 2, nakumbuka nilikuwa form 2.
Hii ni before Trio ama after Trio?
After trio bado mimi ndo niko trio sasa wewe jua.
Yeah.
Then alikuwa nikaa kaniukama.
Damn.
Katisha kaniukama bado hajatufundisha. So ikifika Monday, hiyo day ilikuwa Friday, nakumbuka hiyo mbata nilipewa hadi siwezi sahau ilikuwa when.
Oh.
Bro, mimi niko hapo hivyo nacheza. Teacher ameingia daro, kwanza daro ilinyamaza. Nilikuwa na mori wangu hapo hivyo. Alikuja, unajua tumeandika andika hapo hivyo yes or no, then tumekata paper hiyo design. Huku nyuma mimi unajua nilisikia tu daro imenyamaza, nikafungua huku hivi. Nikaanza kuandika maths as it makes sense. Alikuja akaangalia hiyo maths hivi. Buda nilikula right. Pa! Wa, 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 wa. Lakini watu, kila mtu anachapa shule, unajua si embarrassing. Si embarrassing ni kitu kila mtu anaelewa.
Yeah.
Alinipiga mbata, then ni maboys hapo, ni mabengos kwa hapo most hapo, so hakuna mademu. Ilikuwa easy. Yeah, alinichapanga hivyo, then akakuja kama unajua ule nani ulichapa? Ni Trio Mio, cheza kama wewe.
Yeah, si ndio nimeshindwa je.
Akaanza kwa Morio na mimi tu. Morio mdagi mdagi.
Yeah. 'Cause nilikuwa nashindwa like 'cause I feel like place jina yako ilifika ilikuwa ile like unaweza leta ka scandal kwa chuo jo. So lazima mode acheze chini.
Yako ana feel ama hiyo time ako anajua nagonga nani, si ndio?
Alikuwa easy. Saizi wako anajua yani ni bani, ni ule ni bani.
Yeah.
Ni falafala hivi ya jingampoa.
Mchali chali fulani.
Na yeye mwenyewe ako anafundisha nini? Anafundisha ama ako anafundisha yeye?
Ule alikuwa anatufunza mao.
Oh, okay.
Alikuwa shama hii, alikuwa anatandika watu. Oh.
Yeah.
We, alikuwa anaingia hivi straight to the point. Anaingia kama ashaanza kubonga, hata hujui ni topic gani. Yes, si aliacha topic fulani. Anaingia kama ashaanza kubonga.
Yeah.
Jaribu umove utatii.
Oh, okay. Damn, yeah, lakini bado ana exist in 2020.
Ako poa, mimi namtambua hata kama yani naweza mbeba ndogo ama ni mtusi, namtambua tu, alikuwa ananijengea day.
Yeah. Na nini, kuna tactic fulani nani alituambiaga hapa, naitwa na ilikuwa Ken Rezi. Rezi alikuwa anasema ilifika level fulani juu ya kupenda rhyming, alikuwa anatumiaga rhyming ku revise. Ile like akiona hii kitu nitaisahau, anasema if I was to come up with a rhyme about this I can end up. What were you tumia hiyo tactic? Ama ulikuwa na separate the two?
Hebu endelea kubonga ndo ni get point yenye unatry kusema.
Tuseme mna study science, si ndio? So mkistudy science mmeambiwa mmekuja mkastudy juu ya mitochondria.
Oh.
Na unajua like hii kitu naweza isahau.
Hii hapa naweza sahau.
So if I can create a rhyme about it, I can use that to remember.
Yeah, I know.
So ile yeah.
Unajua hivyo ndo inakuanga. Hata mimi unipate naandika, tunapata kuna kitu tu imekam. Kama umesikia fine settings.
Yeah.
Let me give you an example of that vile ilikam. Nilikuwa kwa gari, tulikuwa tunaenda shoot. Geometrical set.
Yeah.
Yani kulikuwa na msee anabonga hapo hivyo mambo na kufukuzwa chuo juu ya tuition nini nini.
Yeah.
Namsikia kidogo kwa kilanga nikaka geometrical set, niko na hii kitu naweza rhyme nayo. Hiyo set naweza ichapa kama mara 4 with different meanings.
Yeah.
Si mdogo mdogo nikaandika geometrical set. Nikajaribu kunini kuweka hiyo set na 4 meanings vile naweza tumia. Unajua sasa tumeset hapa vida.
Yeah.
Watu wengine wa rasta waga wana set geometrical set.
Yeah.
Nani ilikuwa tu inaingia na poa, nikaona hii. Kaanza kuandika, hiyo ndio first thing ilikuja kwa kichwa, hakuna kitu kingine. Then pia bro alikuwa anapenda kusema fine settings, ni mtu maluk. Fine settings, fine settings, nikaona kweli twende nalo.
Yeah. Oh, okay. Yeah. Na alafu yo, na chuo nini favorite nini yako ilikuwa gani?
Inaanzanga hivyo tu.
Subject ukiwa chuo?
Geography.
Wow, kwa msa jog.
I'm come to geography.
Oh, okay. Sijui na nini, 'cause in hindsight ile time tushatoka chuo ndio sikumbukaga vitu kama fasihi, composition zilikuwa zinafaa kutusaidia kwa creative writing. So since you're a creative writer, hizo by that time uliweza kuconnect? Did you ever get a teacher?
Niliconnect. Nilikuwa napenda sana cause yani unajuanga kwanza English sa poetry ilikuwa imenimada mbaya. Nilikuwa ni keen isinipite hata kitu.
Yeah.
Kwa keen niko like, okay, tuna study poetry design, but let me put it on my song. Nikima metaphors pale ma similes. Unajua mimi naweza kupatia ngoma yangu na mark. Maybe naweza kula ka 98%. Maybe naweza kula ka 96 ama
Yeah.
but maybe unajua kuna time nyingine unajua unaandika ngoma hivi akili inachoka.
Nimefuata sheria.
Unaandika yani kumaliza. Za kula ka 96 siwezi kuambia ndakula kaso yote.
Yeah. Ile na mtu semaga you have to leave ni room for nini ni improvement, eh? Yeah, kusosemaga as an artist ukisha feel like there is no other level to take it, ina bidi ubaki umequit. Okay, so but sasa nini na wale mamodel walikuwa nakujua, 'cause vile nilikuwa nasema ushatoka kaa Mario, usharudi kaa Trio, there are those teachers who knew you. Hiyo nini ilikuwaje, iliaffectaje relationship?
They are my fans. They are my fans. Very bad. Kwanza Prince, kuna day fulani ametoka nje. Sijui
Yeah.
anaenda kupiga mavitu zake huko nje, anakuja ananiambia, nimesikia ngoma yako ikicheza na watu wana dance. Na watu wana dance. Big up. Endelea na kitu unafanya but soma. Obviously atakwambia hiyo haitaikosa.
Yeah.
Haitakosa kwa conversation, soma. Soma. Alikuwa fan, wote walikuwa mafan.
Ah, yeah. Hiyo ni poa. Alafu nini, so at what time did you start feeling, 'cause hiyo nini yako pia ilinibambaga sana hiyo that umesemaga ulikuwa breadwinner at 16, eh?
And breadwinner 16 ilikuwa yadi.
So at what point did nini sasa start paying the art itself?
The art.
Ile time sa ilianza kulipa mpaka hata ukienda chuo naambia I have to balance these two, school and art.
Sasa tu nilikuwa saa zile nishaanza kuitwa mashow nini nini, nafanya mziki poa, unajua mziki ndio inakuletea vitu kama hivyo.
So first show uliitwa?
First show My Fest.
Nice, okay.
My Fest.
Walitoboka mangapi? Because hiyo time unajua uko excited like this is my first show.
Yes, siwezi kudanganya. Yes, siwezi kudanganya. Me, I wasn't there for the money. Me, I was there for the fame.
Yeah.
Ndio huwaga inakuja after ushapata fame. Unaenda tu hapo hivyo na mahanjam zako unatafuta doaje. At that time manager alinifanyia ile kitu, but nimelearn, unajua ni fiti kulearn. Si eti unaanza kukula unakula unakula wewe ni haulearn.
Yeah.
Nimelearn a lot kutoka kwa Gathe vile ametufanya fanya. Sikukulanga hiyo for like 3 shows zangu. Sikukula anything.
Yeah. Na vile jina ilikuwa kubwa.
Alikuwa ananiambia pro bono, me I was like twende nalo mtu yangu, mimi niko either kuperform. Nataka kufeel vile wasee wakikanyaga stage wana feel manze, unajua poa kulearn. Ningeget hiyo dosa hizo ningekuwa na ego ingine mbaya sana, ningekuwa ni na kiburi.
Yeah.
Cause yani first show do big. How?
Asi mi
Utakuwa na kiburi mzee.
niko nafikiria first show cause unajua mtu akianza hiyo ni ile time unakwambia we only have money for transport.
Ile ni keep humble, nili stay humble mtu yangu.
But you're still excited for being called.
Me staying humble ili keep grounded na my craft.
Yeah. Oh, okay. Cause hiyo Naifest naikumbuka ilikuwa imejaa kujaa. Hiyo time ndio cheza kama wewe imeshika kushika, si ndio?
Mbaya, mbaya sana. Mi nilishtuka kwanza nikipanda hiyo stage usitake jua.
Yeah.
Sasa nilikuwa nipande na bro, bro ananiambia manze nasikia kunyora.
Yeah.
Nasema wa tena naenda kupanda solo. Wa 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 wa.
Yeah.
Maana nilikuwa nimeshtuka.
Pandisa.
But nimelearn manze, nimelearn hiyo nashtuka. Kuna saa hata saizi bado mwaga nashtuka, but inakuanga ile kushtuka for like before uingie stage.
Yeah.
Tumbo inakuanga moto hivi.
Butterflies.
Wa.
'Cause hiyo nilisikia hata nani Jay-Z alisemaga ati up to today after hizo miaka zake zote hiyo aga nervous. Hiyo sema ati hiyo nervousness huonyeshaga you're trying to do your best.
Bado.
To the minute hauna, it means
Yeah. Yeah, ukitry to do something when you're too confident.
yeah, inaonyesha you're not trying.
Something will go wrong.
Utachoma.
Yeah.
Yeah.
Utachoma.
Nika ushaanza kudharau.
Yeah. Takoka ile design ya Lauryn Hill. Unajua ile Lauryn waambiaga watu wanazusha umefika late because nyi ndio mlikuja mapema, mi nimekuja, it came at the right time. Alafu watu wanasema like performance inaenda up ikiwa trash cause hiyo nini
Confidence most.
yeah. So hiyo Naifest ilikuwa ya kwanza. Show iliendaje? 'Cause mi nishona tu zile nini footage kidogo, watu walikuwa wamebambika sana, but we mwenyewe ulifilaje?
Show ilienda tu poa tu. Yani show ilienda poa tu, but nilikuwa nimeshtuka mbaya. Then mi unajua mimi hiyo ma time sikuwa nimejuanga before on the stage hufai kumaliza sauti. Like sauti.
Oh.
Mimi niko kwa gari najiambia manze nisisahau mistari yote kwanza vile naonanga wasanii wana happen vitu waga zinawapenia kwa stage.
Yeah.
Mimi nakwambia sasa mimi niliharibu sauti. Before niingie stage, sauti imepotea.
Oh, juu uko na ile practice.
Buda nilikuwa na practice napiga ma repeat, nairudia rudia tu, naipiga on repeat na on repeat. Then unajua mimi na rap sana.
Yeah.
Na rap then sasa mata nilikuwa na shout. Nimefunga nimeka windows juu nini, niko solo. Dobe inadunda, sijui kana shout sana. Na shout na shout, nafika stage, sauti na scratch. But ilikuwa tu poa tu, haina noma, hawakusikia. Ilikuwa playback, unajua.
Yeah, 'cause yeah, all your time ilikuwa playback, eh?
Hiyo time ilikuwa playback.
Ma siku hizi after hizo miaka zote experience playback.
Playback, waga skuli playback nowadays, only instrumental. If you ain't a band, instrumental.
Yeah.
Instrumental yenye iko na ma backups, you know, naambia tu producer nitumie yenye iko na ma backups. Backups as in stipa, stipa, hapa nachachisha na wa, so that tipa, tipa will be on the instrumental.
Yeah.
So nikirap yani inani hype fiti.
Yeah.
Hivyo nafanyanga tu nowadays.
No. Okay. Alafu bado tukistick to chuo vile umesema Prince alikuwa amebambika, but akukwa na hizo za ovyo zile za now we have an artist amongst us, so wakutolea zile za either kuwa head of entertainment ama
They were using me. They were using me as an example to showcase that lazima watu wajitume, watu wasome.
Oh, okay. And
Mi sijai kuwa, kama unadai kusema mbona enta nini, enta nini, mi sijai kuwa hizo like ati kuwekwa leader nini, nilikataa zote.
Yeah.
Sijai kuwa leader tangu Raima.
Oh, okay. But you are a leader in your own right, eh?
Leader on my own manze, I'm a boss of my own manze.
Okay.
Mi sidai kuangalia hao nyamazeni, bongeni bana.
Yeah. Yeah.
Tupige riba iko nini?
Yeah, iko nini jo. Alafu ni Trouble Music?
Trouble Music, that's a farm record label. Though hatujai launch hivyo kabisa kabisa cause it's farm only. Nini nini. Unajua lazima tu grow kwanza. Mi nikigrow kimsanii nikuwe mbigi pale pana grow pia.
Yeah.
Hivyo tu.
Oh, okay. So ukisema ni farm only unamaanisha?
Bado hatuja decide kwanza kusign wasee.
Oh, okay.
Kusign. Si wenyewe bado life ni tricky tricky hivi, haiendi poa poa hivyo vile tunaiona kwa ndoto zetu, unacheki.
Yeah.
Nadhani ile day yani ndaona dream yangu imekuja ikachange ikakuwa reality. Sasa ndo tunaanza kusign wasee.
Ah, oh. Alafu pia nini najuaga like a lot of rappers wale ni last borns ama wako chini, unapataga there is an older sibling who was a rapper. So wewe bro wako, nashinda kisikia kibonga juu ya bro alikuwa rapper?
Bro ni rapper mnoma sana.
Oh, okay.
Ule ni shrapa ama wanaitanga shrapa.
Yeah.
Nda kuimba ma English mostiko. Lakini inafaa hivyo. Inafaa hivyo. Bro ni mnoma, bro ni mnoma. But sasa amesettle, anadai kudeal na fashion. Anadai kudeal na fashion. Mimi unajua acha afanye maneno yake.
Yeah.
Anapenda fashion sana but pia muziki ako poa.
Oh, so nini, juu tukigo back to your time vile uko nasema ile time ya COVID, kuziende alikwambia mwingie sasa mtandaoni.
Tuingie tu.
Yeah. Na hiyo time kiingia mtandaoni, like what was the target? Because I don't think internet was that big at that time, sindio? Internet Kenya ilikuwa, nafeel ka COVID ilifanya tukaheshimu internet than, yeah.
For real, for real.
So mkiingia mtandaoni, what was the
The nini?
like the reason behind it? Because ilikuwa maybe una expect like 200 views, then it ends up being 100,000.
The reason behind it. My bro, by the way, my bro sacrificed his time for me. Aliniambia dai tutoke si wote pamoja. Though we'll be doing some song on my album, lazima huo bro nimfiche.
Yeah.
Aliniambia broski, mimi nadai kwanza wewe utokeleze. Wewe ni mtu wina una rap fiti hivi. Hajaipata mtu ana rap hivi fiti. Because nilikuwa nimejituma sana, I was studying. You know me, yani before niingie kwa hii game manzi nimestudy wasanii mbaya sana.
Yeah.
Nikajua huyu disadvantages zake ni advantage ni anajua kupiga delivery fiti. Ibaiba pale ma wisdom 1 2 3 za kaka kidogo na cheki. Okonko ni mtu storyteller. Mi pia mi nikieka hiyo into my craft I'll be a better rapper.
Yeah.
Unajua nikianza kuimba I'll be a better rapper. Nikianza kudu nini ingine, nikianza kupiga delivery right kama kali, ndakuwa msee poa.
Yeah.
Like hautai nikosa pahali akisema hey, gengeton. Gengeton niko ndani, trap I can still murder it.
Yeah.
Drill hai hata usibonge. Hiyo naikanyaga mbaya. Nini ingine, dancehall, R&B zote nafanya.
Yeah.
Ni kulearn tu. Me I always take this thing kama like composition. Hakuna kitu yote siwezi kosa kuandikia about.
Yeah.
Hata iko nini, kwani kesho.
Yeah. Alafu kwanza nini kozia hata imenikumbusha, kaa kuna ngoma moja ilichezagwa kwangu sana, ilikuwa Buda. Buda ilikamapaje?
Buda, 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 eh?
Buda ilikamapaje? Kwa ngoma kali sana.
Buda, me, you know, me I'm from the ghetto bana, me I'm from the ghetto. Then yo, it's all about the life in the ghetto, unacheki. Buda, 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 simamisho kitu, ama nikushow vile chuma na shooter, yeah? You understand, like, yo, pia in advice was said that usiwahi try kujifanya stero.
Yeah.
Unajua kuna watu wengine mimi ni body manze, ai mimi sasa nikishikiwa itoka mi ai nampiga design ya Jet Li.
Yeah.
Hapana, tulia broski, unaweza poteza maisha yako kama msee ulikuwa nao hapo hivyo. Yani nilikuwa try kuelimisha tu wasee, niwaambie hivyo ndo life inakuanga.
Yeah. 'Cause kitu ilinibambaga ni hii, ilikuwa ni inaitangwa double entendre.
It's all about the hood man.
Hii double entendre ya nikinyambisha katanuka.
Ndio hivyo, double entendres.
Hiyo ilikuwa kali.
Kinyambisha katanuka, naweza kalalisha juu ya pupa.
Yeah, hiyo ni ilikuwa dope sana.
Amini, yeah. It has 2 minutes at the same time, ndio?
Yeah. Yeah. Yes, nasema hiyo.
Nikinyambisha katanuka, naweza kalalisha juu ya pupa.
Yeah. So, yeah.
Nikinyambisha katanuka.
So hata mse, yeah, hiyo ni hiyo double entendre.
Oh, by that iko na double, eh. By that ina double.
'Cause mse anyiti sheng akisikia itamaanisha kitu different na mse anaelewa sheng.
Eh.
Yeah, and
For real.
Nacheki.
ata get the hidden
So
Utaingamaje?
meaning.
Unaweza ing'amaje?
Kinyambisha.
Ukinyambisha kanaweza nuka.
Si ndio?
Mm.
Yeah. Lakini pia msemekula
Yeah. Kanaweza change situation atmosphere.
Mzee pale
Yeah.
maharagwe pia anaweza nyambisha na
mara
Yeah.
katanuka.
anaweza nyambisha na katanuka. For real.
Yeah, sinacheki.
Yeah.
So ilikuwa nini kali sana. Alafu hiyo video mlishoot wapi? Kuzoka video pia ilikuwa rugged.
Sasa mimi unajua mimi nikiandika, mimi sikujua itamaanisha hivyo hata wewe
Mm. Mm.
mimi unajua vile itamaanisha kinyambisha kanaweza nuka, tunaweza chafua scene mbaya unajua.
Yeah. Oh, mimi nilikuwa nafikiri uko na jua design ya.
But uko rada, nice one, nice one.
Yeah. Mimi musikiza rapper sana kwa sababu nataka kujua like kile msee unajua. Yeah. So hiyo video mlishoot wapi? Kusikuwa ka simple but ilikuwa bado very creative.
Hiyo mtaa hapo hivyo. Hiyo mtaa place nilipigiwanga scene nyingine moja mweru imeivana. Hapo scene hapo hivyo fedha.
Oh, masaiza fedha.
Shot it there, El Toro. Watu wa hiyo hood wananing'aa manze, big up to everyone mwenye anaishi hiyo hood. Much respect.
Oh, okay. Alafu ya kuna mode fulani aliwatchigi vile umerudi chuo iko like, are you supporting crime? Ama at least mode, cause mode anaelewa.
It's art. Unajua it's never this serious at yo, it's deep. Oh, I do that.
Yeah.
It's art. And ukiniletea composition, me I'll not tell you the truth about how my holiday went. Na kudanganya ni yani njia tu yani ya kumanipulate the art ikae isound poa. Unajua si ati kila time tu jue when artist tunaimbia tu kila siku drugs, madem bash, no way.
Yeah.
Lazima tuingie kila pahali, we go deep, you know. Bana jua acha hizo.
No, okay. Alafu mlishoot usiku still ama?
Yeah, usiku, ilikuwa usiku hiyo.
Okay.
Appetizer and that kagirl them, they came, supported me, big up to them.
Mm.
Scam Cardinali came through. Mom came through obviously.
Yeah. Okay. Alafu so hizi hii uliandika ukiwa form 4 hii time, si ndio?
Hiyo ni form 4 ilikuwa 20.
Take 2020 kuzumebada 22, si ndio?
Mangoma ni most, unajua mangoma ni most. Hiyo hata naweza kuwa nimeandikia hata before niitoe, unajua? Maybe ilikuwa tu kwa shelf. Kwanzia kimbokta.
Yeah. But umenini. So hii time hiyo balance cause nakumbuka kuna hii time sa pia kwa na pressure, kila mtu yuko like trio trio.
Hiyo matime unajua, hiyo matime by the hiyo nilikuwa nimemada. Nilikuwa nimemada chuo, kumada nilikuwa nimemada chuo hiyo matime.
Oh, kusha mada. Ndio?
Nilikuwa nimemada.
I don't think so. Si ndio?
Nimeisahau tu but imenipita, haina noma.
Because I think hiyo time ndio ulikuwa fourth.
Ngoma most.
I think ulikuwa fourth, ndio ulikuwa naenda kumada sasa. Yeah. Alafu sasa of course ukiwa fourth hii pressure nini ikakam, kuna time ile ilikuwaga tu what has trio gotten, what has trio gotten. Hiyo time uko na feel aje hii upumbavu ya 'cause I remember pia si tulibonga juu yake kwa podcast.
Yeah. Mm.
'Cause saa mi nakumbuka hiyo time I think wanaambia say if someone is a breadwinner at 16 you learn more from them than you'll ever learn from school, unajua.
Mm. Mm.
Like you've cause life inakuwaga game of numbers, eh? And the numbers mostly zinakuwaga ni do. Do ni number, I said do, maybe do ni number 2, because the other number that's important of course ni ku grow as old as possible, eh? Ku die in old age if possible. So yeah, so ulikuwa na feel aje kila mtu uko like msee alipata grade gani?
Ay, kulikuwa na ka pressure kiasi.
Yeah.
Ilikuwa tricky because everywhere I'm going. Hata niambii latest ngoma yako ni gani. Umepata? Umepata?
Oh.
Mm.
Yeah.
Si kila mtu ma civil engineers huku nje. Sisi wote tuko ma civil engineers.
Yeah.
So mi grade nilipata hiyo ni yangu. We kama unadai ingia kwa Google tafuta na huko jiekee vitu zenye unadai kusunda. Cause mi nikiwa chuo my mom is the only one who supposed to know that, cause yeye ndo amenisomesha.
Yeah.
Kuna mtu yote amenilipia school fees, so he can't tell me that. Na si ati ni kiburi, naambia tu yani mi najua yako. Nimeingia community nikauliza watu, saizi naona wasee wana mada chuo nini nini.
Yeah. Yeah.
Nauliza watu. Siulizi watu, hiyo ni yako jiekee. Mi I did best. Nilipata kitu poa. Na ndawambia acha nitoe album. I'll tell you.
Oh, itakuwa kwa album. Okay. Yeah, 'cause niko na nicheki ilikuwa like a whole debate.
Unajua saizi nikisema story inaisha. Acha niweke kwa ngoma. Mnipatie 1 million, si ndio?
Yeah. Na hii room ya nini kwa sasa, na hii room sasa vile ilianza kuspread, nicheki ile like trio gets a D, alafu ikatembea. I don't think your time result kwa zimetokea.
Let me tell you one thing. Let me tell you one thing. It is a good publicity too.
As long as they were talking to me, about me, bro, like ni kitu poa kuongelelea.
Yeah.
Unajua hata kama ni mbaya, ni kitu poa sana. Kitu mbaya ni hauongelelewi.
Inaonyesha you're irrelevant.
Sema nimepata DE, okay, wagwan, bonga bonga. Mi kwanza hata sasa na reply na nazi dash, nazi dark mbaya ile design, unajua kweli umepata D, umeuma nje, watabonga, watabonga.
Okay. Na nini, of course saizi uko fully focused on the art, eh? But at some point nini ulikuwa unataka kuwa before you discover that this art can pay? What did you want to be like maybe before pre-COVID?
Before mimi nikwambie, hiyo swali kwangu inakaa tu easy.
Pre-COVID.
Mimi bado nilikuwa nataka tu kuwa msanii.
Oh, okay.
Because unajua mimi my dad is a musician. Nimemcheki. Nacheza cheza pale gitaa pale kwa room tu ako solo. Nasikia tu nashangaa sasa huyu gadha ana try come up na nini hizi sielewi. Sasa nime grow up hapo hivyo mother mtu kwaya nini. Mimi ni msichana nime dance katho. Nimepigishwa stake jua.
Yeah.
Yaani nilikuwa nataka kuwa musician. Mi daro pale teacher akikam. Nakumbuka nikiwa class 4 watu walirarukanga daro mzima. Nilisema nataka kuwa kama mzae wangu. Akaniuliza mzae wako anadu nini? Nikamwambia me I want to be like my dad. My dad is a musician. I want to be like him. Nacheki nataka kuwa musician. Watu waliraruka hivi. Teacher ananiingililianga. Teacher alikuwa ananiingililianga every now and then. Kwanza nikose kumaliza homework hivi.
Oh.
Ananiingililia, ananikashifu, ananikashifu. Haina noma, nilikuwa nasikia vibaya but ningedo nini right now? Ananicheki kwa teli. Maybe his children wake.
Mafan.
Fans. Yep, bado ni fan. Maybe he or she wanna see me right now. Anataka tu kunigotea. Naweza kula za teli, unaweza kula za teli.
Yeah. Yeah.
Katumesonga na isaa.
Oh, okay.
But mi bado pale kwa ma graphic designing, I'm there too.
So, Oh, yeah.
I'm there. Napenda ku design maposter nini. And I have my teacher who's my creative director, anaitwa Antonia Sore. He always teach me there nini, mama pia anani teach 1 2 3.
Oh, okay. Oh, okay. Na so graphic design umeanza wapi? Umeanza chini kabisa ama
Pia nimeanza kwanza nikiwa class 7. Niliulizanga mother. Unajua yani kusota inakuanga real.
Yeah.
Kusota inakuanga real. Niliuliza mother manze billboard nikitengeneza tu, you see it's like a poster in some type of way. Nikamwambia nikitengeneza billboard inaweza kuja do ngapi? Mimi sijui kama alinidanganya. Mimi sijui kama alinidanganya lakini aliniambia amount ingine. Sasa niko na hiyo amount manze. Naweza toa mother kwa block na hiyo amount. Nikaanza kujiteach tu YouTube pale, YouTube nini nini. Cram cram vitu 1 2 3.
Yeah. So ulianza kutumia gani? Canva ama Photoshop?
Canva ni Canva watu wengi wako pale.
Yeah.
Canva.
Yeah, 'cause Canva hata naweza sema jo si thumbnail zetu wakati ni Canva. 'Cause Canva ni inakuwaga like hapo ndio naanzia before back nini. But so unataka kuishia chuo pia kuistudy?
Yeah. Siwezi mind.
Yeah, okay.
Siwezi mind. Bora nikifika huko, I'm a student like any other person who's there. Unajua naweza enda huko tena ikuwe ni kama ni kompe. Mimi nimekaa mdaro kusoma, sijakuja kupiga kompe na wasee.
Yeah.
Unajua?
'Cause I think alafu siku hizi apart from ile ilikuwa inaitwa Shangtao ama?
Yeah, Chantal.
Apart from Shangtao kuna place ingine inafundishwa. Unajua Shangtao?
Nimeisikia,
I think
Yeah, kuna chuo ya graphics na animation.
nimeisikia saa hizi.
Ilikuwa like one of the first graphics na animation schools za Kenya. Inakuwaga pale View Park Towers. 'Cause I remember even vile walicome up na hiyo idea ilikuwa like it's futuristic. Unajua kutry kuonyesha wasee unaweza do graphics, unaweza do animation.
Nitafanya, okay.
Ilikuwa futuristic. I don't know if it's still there. Ilikuwa View Park Towers. But that was before, 'cause unajua internet imekaa ikabadilisha vitu mbili tatu, so sikuwa najua.
For real.
Yeah. Kwani wewe ukifikiria kuistudy uko unafikiria kuistudy aje?
it's still open. Funny thing.
Yeah, haiuzi nini.
Mimi nilikuwa nafikiria kustudy aje.
Like kwenda chuo ama ile kuistudy tu ile online tu?
Unajua, nimelearn vitu most mpaka yani. Mi nilikuwa tu nafikiria nitakuwa najitengenezea maposta zangu nini, album covers. Hiyo ilikuwa kwa mongrel yangu. Unajua, mi sitaita mtu anifanyie. But mwenye ananifanyianga ni Maikuzo, cause yako skilled.
Yeah.
Obviously siwezi chukua yangu yenye mimi inakaa sijui inakaa tu hivyo hivyo, but I'm good at it.
Yeah.
I can make one and I've made some for my own, na bado creative bado amefanya most of them.
Oh, okay. Yeah, and vile tu umesema he's good at it. You always look at someone who's
Yeah, lazima angalie mtu ameivisha manze.
yeah, mtu ameivisha, mtu ameivisha. Kwanza talking of that, tukinini, 'cause nataka baadaye turuke personal tubonge juu ya Buda, 'cause ni interesting vile umesema Buda yako ni musician, eh? But tukigo back to hapa Seko, after kuwa Trio uliwaishia funky yote
Mbaya.
na zilikuwaje? Sasa ulikuwa na unakuwa mtiaji sasa kusikila mtu ako like he's going to take the attention from what the event is about.
Zimekuwa noma. Sasa hivyo ndo nilikuwa nadai, hivyo ndo nilikuwa nadai. Sometime hata walikuwa wanatry kunikazia, but ai, mimi niko na kimbogi pale, kimbogi. Kimbogi imelia tu, hapana, tuache Trio plug. Hapa hivi ni tisho manze inajaa ink. Tisho inaenda kujaa ink. Walikuwa wamenisai kwa kijana tuache ama tuendi basi. Ai, inabaki tu yani tumeenda full sheshe mpaka funky. I remember my first funky kwenda, sikuwa artist.
Yeah.
We went, it was a talent day. Momboni, unajua Momboni? Tunaita Momboni kuko Macha.
I think nishaisikia. Yeah.
Tumeenda Momboni. Nilikuwa na ka flash fulani, flash fulani ilikuwa ni kama biro.
Yeah.
But ni flash bado.
Yeah.
Nilikuwa nimesunda hapo mabeats kadhaa nini nini. Tumeenda nayo sunda hapo hivyo. Nasikia marapa alikuwa. But nilikuwa nimegwaa, nilikuwa nasema wa isipojipa, nisiposhinda, rada ni gani?
Yeah.
Nasikia enda huko naimba mangoma za Khaligraph, najua wewe nakumada wewe, nakumada wewe, umekram. Nasikia tu wanaenda wanaimba, nilifika hapo hivyo, wanaambia what's your name? I'm Trio.
Yeah.
I'm Trio or TJ my name.
Yeah.
Ambia sawa, akaniambia, akaniachia stage. Buda, beat inaingia pale. Kwanza unajua nawapigiaje? Aha. Naingia na hizo stage, unajua unashangaa sasa kunaenda aje, watu hawaelewi. Ni wale tu mahomi wangu wa chuo ndo wanajua, kijana ndo ule Trio Mio, unajua walikuwa wananing'am because nilikuwa nishawaambia.
Yeah.
Nimeingia pale Rotejo, buda nilipiga kitu kingine crazy na hata hii ngoma sijaitoanga. Hiyo ngoma hata sijaitoa. Ilikuwa inaitwa intro, nilifanyanga na bro. Nilikuwa nadhania Trio Mio intro, easy kama free throw, mia tente kumpo ama Vikiola tipo. Nite, nimesahau sahau, ni ya kitambo. Hiyo ngoma nikachapanga, tulikuwa tumeshikania chorus mimi na bro, but nilikuwa nimecram verse ya bro yake, nilikuwa nimecram na bado hiyo yenye tumeshikania.
Yeah.
Nikaipiga hivi msee. Beat imeland. Then unajua mimi naimba imba kwa chorus na wadanganya naimba, then kiingia huko kwa verse ni hapa teke ingine.
Yeah.
Nikatoka msee, unajua nilienda hapo kwa majudges waliniita. Ndo waniulize jina after nimesha perform.
Yeah.
Niambia nani? Buda nilichiki ma 10 10 10 10 10 10 zote. Huyu msee kwanza alikuwa amenitambua mbaya, alikuwa ananichiki tu hivi. Wako like, si hata walitumianga mother email. Walitumianga mother email.
Oh.
Sasa hizo nishakuwa Trio Mio jina bweke, alizo kaniambia kijana aliperform mingi siku fulani. Nilifeel tu poa.
Oh, okay. Na kwanza hiyo jina Trio Mio ilikama paje? 'Cause yeah.
Mambo ya bro, mambo ya bro, you know, bro aliniambia alitoa kwa jina zangu.
Yeah.
Unajua mi before nikue like Trio Mio nini, mimi nilikuwa nataka kujiita Lil TJ. Bro akaniambia kuna Lil TJ.
Oh, okay.
Tena Lil TJ jiite Trio Mio. Trio Mio imetoka kwa TJ Mario. Nchikio that T na hiyo Rio inakaa kwa Mario.
Oh, okay.
Then Mio, hiyo Trio, then Mio inakaa kwa hiyo Mario. Hiyo the first M na the last two letters I O.
I O.
Trio Mio. Niliambia hivyo, mimi tukazoea.
Yeah.
Akazoea kuniitanga hivyo. Kwanza alijizoesha kuniita hivyo, ndo ikashika watu wengine. Kushika watu wengine, si ndio hiyo ikabaki ni imekuwa Trio Mio.
Aha.
Okay.
Hiyo ilikuja tu yani ku freestyle. Hiyo hata sijui yani vile ilikam.
Yeah.
Ku freestyle na kusikiza pia wasanii wengine.
Alafu nini, vile of course farm iko like involved, eh? Hakuna time uandika kitu alafu like ai, sitaki wasikie.
Yeah, I know. I know, I know.
Nini happen na hiyo time ka hiyo?
Inakuanga mimi sasa unajua ni aje? Nililearn that nikifanyanga vitu kama hizo then niwaambie ina sound aje, wanani discourage. Unajua unakuanga ile design, hapana, yeye sound poa. Mimi nakuanga nasema naandika, naenda na record. Sasa zile mama mixing imefanywa, sauti imepelekwa huko nini. Unajua hapo unadanganya msee virahisi. But nikianza kuchapia hivi ati hiyo ngoma next naenda kutoa hivi, utakuwa yani unafikiria tu makosa makosa, unajua.
Yeah.
Nikiwa rap yangu hivyo waga nafikiria tu makosa. Hapana, hiyo hufai kuimba hivyo. Na ni mimi nimeandika. Mimi ndo nimekuwa tu nikiandika all these days, tena nisiimbe hivyo mbona?
Yeah.
Naenda na record.
Obviously kuna hizo but watarada ndaimba na Sheng. Ama nipige ni chenjisha nipiga reverse. Cheki ramba tada zimekuja tunawachanganyia mpaka waelewe.
Yeah. Oh, okay. So nini, so saizi vile ushamada chuo, focus iko kwa nini? Unataka kutoa album saizi ama unataka kwanza na masingles?
Yeah. Hii mwaka ishi before nitoe the master plan.
Yeah.
Nacheki, I'm into craft singles, nitawatolea ma singles noma noma, mangoma ziko mingi. You know me, I need a body of work.
Yeah.
Like albums, dai tu nitoe album nikuwe tu yani nilitoa because of its collection of hits.
Yeah.
Hadi ikuwe na storyline.
Oh, yeah, ikue.
Ikuwe yani ni ngoma zinaingiana kuanzia number 1, 2, kitu iko na intro, iko na intro, interlude, outro.
Yeah.
Yani ngoma zinaingiana tu, si ati juu naandikanga ngoma mingi, maybe hata niko na ngoma kama 70, I just pick like 10 ama 14 songs zenye zina sound poa, nisieke cha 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 cha, oh, R&B nimeka hapa nini.
Yeah. 10.
Nataka ni kuna body of work, kitu imepangwa, kitu yani zinaingiana. Ukianza kusikia mwanzo uko mpaka unafika 6 uko like what, hizi vitu zinaingiliana, unajua kama movie hivi.
Yeah.
Nataka yani ikuwe album, yani nikitoa nimefika 30 nadai nilie, nadai nilie msee, nilie niko like wow, hapo manzee, hapo nilifanya kitu, hapo nilifanya.
Yeah. Yeah.
Sidai nifike 30 niko like sasa hizi ni mangoma gani nilikuwa natoa manzee? Cause na me I stay with grown up people tangu nikuwe mdogo, yani na chill na wasee wabigi wabigi, tu chill na marika zangu hivyo sana. So vitu wananibongesha kadila na konga like, hey, you make sense, you make sense, una make sense, let me put it on my craft, una make sense, safi safi safi.
Yeah. Okay.
Na date kitu kama hiyo. Na mafans wangu sitawaangusha manze, nyi jueni I got y'all.
Yeah. Okay. So nini, nataka to go personal kiasi, eh? So unasema yeah.
Nidanganye.
So umeshindwa kusema Buddha ni musician, but I think niligo online ka cheki kitu kaa Buddha ni Congo, anatoka Congo. Anatoka Congo.
Yeah, my dad is a Congolese, half Congolese, half Italian.
Oh, okay.
Yeah.
Oh, okay. Congo, ushaisha Congo?
Bado sijafika huko, sijafika hizo ma ends.
Shaenda geo country jo, ni interesting. 'Cause I think
Umefika fika huko?
au keep left alafu wana drive gari za right.
Huh?
Kuna kitu au do ile waga weird. I think wana keep right kama US, but wana drive hizi gari zetu.
Unorthodox. Okay.
So before uzoee inaku
Oh.
Mi pia nishaiendesha motika hiyo.
confuse.
Wa, ilikuwa inanichanganya hivi, ilinichanganya hata sikuelewa.
Oh, so ilikuwa left hand drive, eh? Kwa sawa wana drive hizi za Japan but wana keep right.
Kwa hii side.
So hiyo kwa umetoka Kenya inakuwa confusing.
Yeah.
Alafu pia kuna hiyo community ile iko na mademu ako na ndevu. So hiyo place nilikuwa nimeishia kuko na mademu na ndevu. Unajua kabla uzoee.
Pia nimepatana na some, niko like, okay. Okay, you're a mandem? Oh. But si ati matusi,
Yeah.
Yeah, najua it's just najua ni nature.
the nature.
Yeah, so hujui ni side gani ya Congo ile Buda anatoka?
Mzee anatoka Kinshasa.
Oh, Kinshasa.
Ni Mchiluba.
Yeah. So gita vile kwa nasema alikuwa anacheza gani ni?
Ni mbad, ule ni mbad ule.
Ni?
Gitaa, nachapa mabiti hivi ako poa.
Alikuwa anachapa Lingala?
Kijana anapiga lingala, anapiga lingala. Rumba drill. Ni mtu hata ukimpatia genge tuna na flow nayo. Till right now he's still doing it because of the boy. You know, aliamua kuisare for a while. But mi manze nadai kumrudisha manze, 'cause yeye ni inspiration kwangu.
Yeah.
Alikuwa ananiamushanga manguare, namsikia tu akifanya huko mananana, niko like wow. Siwezi doze na mzae anaimba imba huko, lazima nifike msee. Nafika tu nakaa naye namsoma, namsoma, namsoma. Amekuwa kwa music journey yangu tangu nianze msee.
Oh, okay.
Nikifeel ngoma hivi namwambia, papa, hiyo unasikia sikiaje? Obviously yes, ati ana rap kama mimi, anaimba imba nini.
Yeah.
Obviously style ni different, music ni music.
But music is music.
Namwambia, papa hapo hivi, papa ko poa, papa ko poa, na ule naenda kutoa, ndatoa naye kitu ingine moja mbaya hivi itembee.
Yeah.
Ni mbaya. Ni mnoma, ni mnoma kufiti.
Yeah.
Si umesikia ngoma yangu na controller?
Yeah.
Controller mimi na Bensoul.
Cool. Yeah.
Unasikia pale yo weekend obokile. Ai. Hiyo ngoma hata mimi sikuwa najua ndaendelea nini. Nilikuwa akili ilikuwa imechoka, sina idea ya kuendelea. Nikamwambia papa, fanya mambo bana. Si akanipatia mimi nikaimba hivyo. Nimefanya mambo bana hapa hivi chikini rumba na tena napiga na Bensoul, lazima tu kama ka melody unajua.
Yeah.
Asi akafanya akaanza tu yo weekend, yeye ndo hata amechapa hiyo. Mimi nasema yo weekend ubukile.
Oh.
Yeye ndo ananipatia reply. Hata ukisikia po hiyo ngoma, hiyo sauti si yangu, ni mzae ananiambia ubukile eu. Na hata ukisikia mwisho kisha anasema trio mopao yokabie.
Yeah.
Mzae.
Hiyo inamaanisha?
Trio mopao. Trio mopao yokabie. Trio ni mkubwa. Trio ni mkubwa.
Yeah, okay.
Sikia fiti, sikia vizuri.
Oh, okay. So in the process umekuwa Kilingala? Kuna vitu unajua juu ya the language itself?
Najua ukibonga nasikia. But kubonga sisikii hivyo, like nikibonga ati si ati kubonga sisikii.
Oh.
Like kubonga siwezi bonga.
Yeah.
Kubonga siwezi bonga hivyo. But some naweza bonga.
Yeah. Yeah.
I have even a song of that thing, yeah, I know.
Yeah, okay. 'Cause I think sisi tunajuaga tu Motema.
Motema na ngai.
Na bolingo na yo.
Motema na Ngai umaanisha?
Motema na ngai.
Motema na Ngai umaanisha?
Na sijui ni mtu wangu ama nakwanga
Oh.
roho yangu ama nakupenda roho ama sijui nakwanga, I don't know.
Okay. Yeah. Yeah, I think so. Yeah,
Nakupenda roho yangu yote. Motema na ngai.
'cause nani ndio tunajua anaitwa nani huyu? Udem.
Nani?
Udem anaitwa nani? Huyu aliimba Posa ya Bolingo akafanya tukajua juu ya love.
Alicious. Alicious.
Yeah, tukajua juu ya love. So
Yeah.
Kitoko.
yeah. Oh, okay. So but una plan kutembea huko kidogo uone?
Lazima, lazima, lazima acha munde ingie top vile inastahili, yani hata lazima tujenge huko kitu. Na bado akona huko, ako poa, huko ako poa.
Yeah. 'Cause yo, of course, hiyo industry yao kuna vile waga imeshika kushika. Okay. So pia vile nilikwambia, of course tuna go personal. So mko ngapi home? Watoi?
Home tuko wa sita.
Oh.
Watu wa sita hapana, wanne. Akili yangu ilikuwa farthest.
Watu.
Akili yangu ilikuwa farthest kwa ni
When your last one?
brother anaweza jua sasa anaweza. Sita where? Tuko wanne, I mean.
When your last one, eh?
Mimi ndo last Kitinda.
Yeah. Oh, okay. Grow up neighborhood gani?
Ai?
Ku grow up neighborhood?
Mimi ni boy wa Moroto, Moroto's product.
Moroto zio ni gani tena?
Umo.
Umo?
Oh.
Oh, okay. So lazima
Siko naita Moje.
Born and raised in Moroto.
yeah.
Freetown.
Oh, okay. Yeah, chuo?
Chuo nimesoma soma machuo kadhaa.
Tukianza na primo ma kindergarten. Moja hizo mbili.
Kuna ile inaitwa Assumption of Mary. Assumption of Mary kwa hapo hivyo Umo tu iko Assumption of Mary, nikatoka Assumption of Mary nikaingia. Umo, sijui ilikuwa Umo ama ilikuwa Young Scholars, I don't know.
Yeah.
Kati ya between of the two. Anyway, I can fit there. So kutoka hapo hivyo class 1 Kayole. Mtu yangu, na sasa tuko wapi?
Ah, Kayole.
Na sasa tuko tunaishi Umo ama tunaishi Umo kweli? Sasa tuko tunaishi Kayole.
Yeah.
Tuliamianga Kayole. Nimeweka Kayole na juu hizo machoche. Hawezi nipanga wala hizo meria. Tukaingia hapo hivyo ilikuwa inaitwa John Wehe. John Vinson. John Vinson, ilikuwa John Vinson.
Yeah. Hiyo ni primo bado.
Ilikuwa private, ilikuwa ka private, Raima hapo. Class 1 hadi 3. Class 4 till 8 Unity. Watu wangu Umo na Ngam the boy kwa hapo hivyo hizo area za First Love Unity hapo.
Yeah.
Mimi mse Umo. So nimesomea Umo Raima yangu kuanzia 4 hadi 8. 4 hadi 8, form 1 hadi form 4.
Four hadi mpaka 8 ni chuo gani?
Unity Primary School.
Oh, yo, Unity. Okay.
Unity Umingam.
Yeah, hiyo jina nishaisikiaga.
Tulikuwa tunapiga mashobo hapo, shobo zingine za brown. Nilikuwa naipiga hiyo shobo hivi najua hii shobo inakula siku utat kabari yangu. You know how we work manze.
Yeah.
We are the boys manze. Tunajua vile tunajipanga manze.
Yeah. Oh, okay. Alafu ndio sekosa ukaishia Katanga.
Hapana, si Katanga. Katanga sasa kuna shule inaitwa Katanga na kuna Kitanga. Sasa hapo confuse utajipeleka sijui wapi.
Oh.
Kuna Katanga na kuna Kitanga, kuna Kitanga.
So yako ni Kitanga? Yako ni Kitanga. So Kitanga ndo ilichapa form 1 to form 4.
Form 1 hadi form 4.
So
Innocent boy. Do not go further.
Yeah. Na life ya boarding ilikuwaje? Kusa mwambe gatu jo ilikuwa imenikatia mbaya.
Boarding ilikuwa kusurvive. Mi hapo sikuleta usanii wangu. Mi nileta yani vile watu wanaishi ndo pia mi naishi.
As you of course uliingia.
Tunakula thenga, tukule thenga mpaka tumalize chuo.
Yeah.
Kwanza top player haijai miss. Hata surplus tunarudia.
Yeah.
Squad.
Squad, buda. Nakwambia mi chuo, life ya chuo manze imekuwa crazy. Nakwambia hata alikuwa amekata ngadi. Ndonga mtungi, mkata mtungi hiyo mnakula mbogi ingine ya mtu kaa sita. Githeri imeshona pale na avocado, unasema nini? Ina slap kuslap ni mariba tu. Buda. Buda ulimaliza ile notes. Ilikuwa ina nice. Form za toile, we chuo yenyu ilikuwaje? Form za toile kuingia ilikuwaje?
Walienda chuo poa sana.
Si tulienda.
Group of schools.
Yeah, sikuenda group of school but ilikuwa yeah, si Silver Spoon jo ilikuwa si Silver Spoon but ilikuwa hatukuwa na story mob.
Silver spoon baby. Wagwan.
Yetu ilikuwa soft life kiasi. The only thing dishi ndio ilikuwa
Ilikuwa soft.
Ilikuwa itilafu.
yeah, ilikuwa na itilafu but the rest ilikuwa nini. So place ka hiyo.
Mimi nasikia kama chuo zingine ni chuo yenyewe umekula chapo. Mi chapo maybe tupike.
Tulikuwa tuna buy chapo. But hakukuwa na tenga tenga ni githeri.
Hiyo menu.
Hakukuwa na hiyo, ilikuwa tu ni ile siku mbaya ilikuwa ni mchele maharagwe.
Thenga.
You would have loved
Hiyo ni jamu. Oh, okay.
Mchele maragwe siku mbaya mtu yangu.
Yeah. Hizo siku zingine ni nyama, mince meat, sijui nini.
Ah, okay. No, ilikuwa nini?
Mimi nakwambia hiyo sasa watu watapigana kwa line. Hiyo kiu msee. Mchele maragwe kwetu ilikuwa favorite. Tulikuwa tunakulanga sembe. Sembe pia ilikuwa favorite. Na kanyaki. Haikuwa chuo poa hivyo, but nimelearn. Nimelearn yani hiyo maisha, nimepitia hiyo maisha, so vitu zingine haziwezi nistua.
Yeah.
Yeah.
Kusi tulikuwaga pia na loaf na cabbage. Nyie mkoga na hiyo loaf ile like lunch time ni loaf inakatwa hivi kikuota. Hamko na hiyo?
Tukuanga na hizo msee.
So unapataga ule msaki wa mtiaji instead of kuikata straight ameikata kidogo.
Sembe hapo hivyo.
Unapata yeah.
Anainyweso.
Unapata nini? Oh, okay. Yeah, so nini, I don't remember kuna ngoma gani but kuna ngoma ubongaga juu ya kufungiwa keja. Yuko na bonga, was it you growing up uliona kitu kama hiyo ama ilikuwa just a general story? Like mlipitia hiyo level ya struggle ile like
Yeah. That's the part of the hustle msee.
Yeah.
So yeah, nimepitia hapo hivyo na ni kitu najua ina relate na wengi.
Yeah.
Yeah, ni kitu ina relate na wengi. Tumepitia hapo hivyo. Life iko hivyo good, but at least I'm alive. Hiyo ndio kitu important. Na cheki. Ilikuwa tough ash manze, but tumesucceed manze mpaka tufike hapa hivi. Mother amekuwa na sisi. Amekuwa na sisi. Amekuwa tu fiti manze, hata kama tudishi. Sometimes hata tulikuwa tunaenda kaa tu dimbuki. Unajua watu wataona rangi ya ngozi wako like, mtoto wa kiposh. Mtoto kutoka Karen boy. Bwana manze, sijaishi hivyo lavish, but mama alikuwa anajituma na I appreciate her work. Na mimi vile juu nimeona nime grow up nikicheki life kama hiyo manze. Sometimes hata naenda chuo bila anything. Mimi I want to make sure that nikipata do, my mom ataishi the best life.
Yeah.
Hata ikosa vitu kama hizo alai. Na si ati ndabonga vibaya juu yake niseme, mbona hukunifanyia hivi? I really understand because it's very hard manze. Mi yani napiga hesabu mi nikipata mtoi, hizo mi kama mi mwenyewe pia inakuwa ngumu kujihandle tu ile poa. Sasa kupata toi, but alikuwa anatusomesha si wote, hatujai miss chuo. Tunaenda chuo. Mi sijali about shuksha, bora yani naona kesho, mi nikiona kesho, hiyo ina matter a lot. Na naona mother pia ako fiti hapo hivyo, si mgonjwa, tuko wa sick but life iko poa, we jua.
Yeah. Yeah.
It really means a lot. Mama, take care. It's so personal. I'm like, oh, don't be all to me. Nimelearn a lot.
Yeah.
Nimelearn a lot.
Okay. Alafu kwanza nini siblings breakdown, how many boys, how many girls?
2 boys, 2 girls.
Oh, okay. Girls wako katikati?
Girls kuna first born ni dem, second born dem, machali ndo tukuku ruchepe.
Oh. Oh, nyi ndo mlimaliziaga. Okay. 'Cause hiyo nikaa home pia.
Mm.
Home lakini sasa ilikuwa serious, ilikuwa mademu wanne akafuatwa na maboi wanne.
Okay.
Jamadha ni old school, madha ni tulikuwa nane, but yeah,
Mlikuwa nane? Ai, kama kina mother. Kama kina mother pia, hiyo mbogi pia inakakudai msee, lakini pia mnapigana sana huko.
yeah, ilikuwaga hivyo.
Unasema makelele ni most.
Ilikuwa, yeah, tulikuwaga wanane, but still shida ya kuwa wanane ni waga, yeah, inakuwa tricky kiasi.
Wanane, damn. Tricky.
Kwa saizi umebaki wanne. So jo mother amezika watoi wanne, hiyo ni story yake joaga ni mpaka ni scary hiyo.
Sorry manze for the loss manze.
Sa tunacheki.
Hey.
But I feel like hiyo kuna hiyo aspect nikipataga chance ya kubonga na mtu juu ya madhake, mu make sure tumebonga, cause na feel kama saizi sijui kama umefeel hiyo, kumekuwa na hiyo wave ya wase kwamba wasi appreciate mamadha zao. Umekuwa ukicheki ile like tunaambua, yeah, unafeel aje juu hiyo?
Nimeona kitu kama hiyo. Nasema manze, bora amekuzaa. She didn't abort you. Unajua angeamua kutoa, angeamua na angekutoa, unacheki ni kitu ya hivi, unacheki.
Yeah.
But amekulea manze, amekutoa kwa hiyo mboto manze, amekushikilia though. So hey manze, mimi nashikilia masista zangu hivi na mtu yangu na survive aje na you know the una survive aje, like kunaenda enda aje. She will give respect manze to the women manze, the girls worth it manze. Tunafaa kwa value very bad. Unajua bila hao manze tungekuwa wapi manze? Ama ni machaji machaji, we can't do anything manze.
Yeah.
So give respect to that.
But still utapata mse atauliza sa umebonga juu ya, ukibonga juu ya music umeconcentrate sana na Buddha, ukibonga juu ya education ukaconcentrate na mother. Why? Kwa nini kuna hiyo separation?
Education imebonga juu ya mother. My dad pia amekuwa hapo kwanza, kuna matime ndo nimekwambia the struggles are there.
Yeah.
Kuna matime mzee alikuwa tulikuwa tunaishi Umo, unajua tuliishi Kayole, but tuliishi Kayole, but tulikujanga tukahama tukaenda Umo, na sisi bado na chopia wapi
Kayole,
Yole.
Kayole. Mzee alikuwa ananipelekanga sometimes kama hata hakuna fare msee, tunakula kalesa, tunaruka 6 kalesa kwanzia Umo hadi Kayole.
Kayole.
Ushaikula kalesa inaka hivyo buda?
Yeah, oh.
Lesa ingine moja hii broski, nikichoka hivi ananibeba, kuna mimi tu hapo nayo tunakapea mzee. Ananikamia. Hata ndo amenifanya mpaka nikajua mimi nakwambia naweza piga kalesa kutoka, siwezi sema hapa cause hizi si hood yangu, sijui hood hivyo
Yeah.
Mm.
bro.
Mm.
Kuanzia Umo hadi ni kule Umo hadi Doni. Ila stretch ni ndogo sana. Hiyo stretch ni ndogo. Niseme hadi wapi? Hadi Kasa, naweza kula Umo hadi Kasa msee.
Eh.
Najua machoche
Yeah.
Eh.
sitapotea. Machoche na zingam. Na hata sitapitia na kiurodi ati vile una machoche tu.
Oh.
Machumchum kula mtipa pale. Ai, mtipa by the way inasaidia sana kula mtipa, inakudrop pale kwa ile bump fulani. Kama umedondoka kula mtipa inengi. Hivyo hivyo yani mimi ni ghetto bro.
Tiffany.
Come on.
Okay, we la float.
Come on. Mtipa, mtipa unajua mtipa ni?
La float.
Unajua mtipa?
Si, nangoja kusikia, niko nangoja uitumie.
Ai buda, nimesikia ukisema hapa walalo walalo oya.
Yeah.
Najua wewe acha hizo. Mtipa ni nachikinga napatanga sana dandia moti.
Eh.
Yeah, oh, okay.
Mm.
Kudandia moti, umeshika moti nini umedandia.
Oh, okay.
Mimi najua kuna wengi tumepiga hiyo kitu na tulikuwa tunaingianga msee.
Mm.
Tumekosa fomi na machajino wangu, tunaenda tunakalile rotejo pale tena kwanza.
Yeah.
Maboys wangu umeona ngami hiyo riang. Tunakaa pale tena tunangoja mtipa hivi. Nakimbilia msee wangu deria na kulola na side mirror. Ona ona ona. Naipiga break mtu wangu nakulanga hizi. Mimi nakwambia na mama kuku, kuna mavitu nimedudu zingine na mama zingine genje. Sana life imekuwa hivyo.
Yeah.
Mzee amekuwa kuwa. Though my mom is a single and I really understand the relationship they had na nini. My mom aliniambia, me I don't hate my dad for doing what he did ama for mom what mom alido.
Yeah.
Nawapenda wote manze, same. Siwezi itikia mzee wangu ako pale hivyo ameparara na mother ako top, ama mother ako ameparara buda ako top, wote ndaweka level the same.
Yeah. Yeah.
Washibe nikiona ana belch, hiyo ni stare yangu.
Okay. Yeah, utaki ile design ya Mama Dangote na Baba Dangote.
Mimi niko poa msee, mimi niko poa. Wote yani wame come through in my life in deep In different ways.
Yeah. Yeah.
Mama amenipiga support pale. Mzae pale ni inspiration bigi sana. Mi sijui kama yeye, kama angekuwa mi ningekuwa mnisa, hata sijui kama ningekuwa mnisa.
Yeah.
Amenipiga pale support ingine fully. Kama sio yeye, sijui kama ningekuwa hivi.
Yeah.
I really appreciate him too.
Yeah, kwa sababu iko kwa damu hiyo.
'Cause unajua hata saizi nikiwanga hivi na yeye msee, nimekaa pale chini na yeye. Bora mi na do wira yangu, mi nakwambianga naendanga studio na yeye. Jana tulikuwa studio na mzae.
Oh.
Mi napendanga ni mzae ako pale na mi na do my thing. Nikiwa hapa hivi na feeling poa hata kama assist in anything. Nakumbukanga back in the old days.
Yeah.
Hiyo kalesa.
Vile yani yeye alikuwa anaimba, mimi nilikuwa nampelekanga ma studio namcheki ako hapo hivyo na wazaire wengine huko na bonga hata vitu zielewi. Na wacheki tu yani nakumbuka bado nikiwa mtu yani inanifanya na feel tu poa. So hapo ukitry kutoa kitu kama hiyo out kwangu inakuwa issue sana manze. Natembea na everyone.
Yeah.
But namweka on the low key. Sijui kama utaimuona, utamuona mabadeng wewe.
Yeah, wacha tutacheki, wacha tutacheki.
Ni surprise, hiyo ni content bado.
Yeah, but nini na hii discipline yako unaona ulitoa wapi? Like discipline, by that I mean that at 16 ukiget fame, to still be disciplined enough to, unajua kuandika rap waga hard sana because you have to write three verses, eh? Na hizi verse lazima zikuwe different every time.
Bro, like a solo artist, I know.
Yeah, so hii discipline ilitoka wapi ndio?
I'm used to it.
'Cause after Cheza Kama Wewe ungekuwa, "Ah, mi nishakuwa superstar, I'll release an," yeah, but uliendelea tu ku
Nipige makolabo, makolabo. That's being lazy. That's being lazy ni kazi rahisi. Mimi kwanza ningekuwa kwa crew. Hey. Hey. Ningekuwa maybe hata nimetoka. 'Cause mi napenda ni niandike ngoma from the start. Chorus ndo waga inakam ya kwanza. Unajua na study beat kwanza, ndasikia beat nione. Stanza ati nimesikia beat. Hey, hey, obviously beat nikikuwa maflow zitakam. Lazima ndaanza na maflow then nisikie beat. After nimefanya fanya maflow ndo ni feel kama hii beat kweli inanibamba ama naisikia na study beat naona ndaandika hata chini kwa simu yangu utacheki nimeandika chorus, ndasikia nione hii beat inajirudia, so ina mean chorus au hapa verse ina need 16 ama 12 bars.
Yeah.
Okay, the outro needs, the bridge needs like 6 bars. Okay, let's do this. Okay, nafanya hivyo, then I record myself one time. Mimi yani mimi unajua nadoingiaje, utanipata yote nitakuwa na record. Mimi nakwambia niko na ma recordings zingine hazimake hata sense hapa hivi.
Yeah.
Naanza nikisema nimeingia YouTube, hata kama nikusikia ngoma ya mtu yoyote, ndaiwasha tu ikuwe on na ikuwe karibu na mimi hapa hivi, so that anytime unajua beat unaweza pata kuna ngoma za wase wengine inaacha beat inapumua.
Yeah.
Nikiweza kujisaik hapo hivyo hata nimesahau ina record.
Yeah.
Kuna mavitu zingine zinakuanga tamu tamu kukosa kurecord bro.
Yeah.
Hey, ina lost. Mimi nakwambia nimepoteza masong hapa. Niko like hii song ilikuwa inaendaje mtu wangu? Niko na verse kama mbili. Nimeandika teke teke nini nini nini. But nowadays nimejifundisha that kuandika ngoma mdogo mdogo inabamba sana kushinda kuandika hivyo sana.
Yeah.
Kuna zile ndazichapa za ki one time kama kuna need of kuharakisha.
Yeah.
Unacheki? Ushangama. Ushangama manze. Vitu ni mingi, vitu ni mingi bana.
Yeah. But sana kuna kuuliza hiyo discipline inatoka wapi? 'Cause
Discipline.
kuna watu wengi wanaitagwa one hit wonders, alafu kuna watu waga sijua kitu kama hata kama inaitwanga ni writers block, waga inashika watu wengi sana.
Oh, writer's block.
Yes.
You know what? Naweza kuambia writer's block itakushika unajua time gani? If you don't write frequently, like unaandika kila siku.
Yeah.
Mi kuna matime, kuna day fulani, kwanza nikiwa shule, ilikuwa inanipatanga sana sana. Ilikuwa inanipatanga sana sana. Let's say sijaandika for like a week. Na pia si ati naweza kosa kuandika, mi sijaipitisha wiki bila kuandika. Let's say sijaandika ngoma full. Ngoma full. Achana na hizi ma 6 bars, 8 bars, nimeandika 32 bars one time, one time.
Yeah.
Hizo nazifanya karibu kadeli, hata leo nimeandika.
Yeah.
Na nafaa kuipitia nikishatoka hapa. So writer's block itakam saa zile hauandiki andiki mistari. Wewe ni mtu unarukanga siku kama days mbili mbili ama hata wiki, let's say wiki.
Yeah.
Unaruka wiki na uandiki msee. Unachapa. Unachapa una beat. Ukiandika kila siku hata kama ni za utoi, andika tu, andika tu. Kitu inakam kwa mind yako, wewe andika, ama your writer's block itakuget. One hit wonder, they say one hit wonders ni kina nani?
Unaangusha hit, kupata hits. Me I don't know if kama wasanii waga anajua hii kweli ni hit. Si tunaendanga ni tuna do the best kwa studio.
Yeah.
Tunakisha manze kwetu. Mi kwangu mangoma zangu zote ni hit. Shanga acha nitoe hii nione. Maybe I didn't know Cheza Kama will be hit, but I still have some. Na naendelea tu. Usiwe give up. Tushangae, ai mbona nilitoa Cheza Kama na kuna ingine.
Yeah.
Itakam. Itakam tu, endelea kuandika. You know.
Yeah. Alafu kwanza nini, I think hii time tukibonga juu ya nini, like your childhood, nilisahau kuuliza juu ya hii jina, now the official government name, kuna TJ. Ni thanks Jesus ama ni thank Jesus?
UTJ. Unaonaje? You're right.
Ndio nauliza. Ni thank Jesus.
You're right.
Thank Jesus.
Yeah.
Yeah, thanks Jesus.
Oh, ni thanks Jesus. Oh, yeah. Kwa nini kwa happen mpaka ilibidi like ukue mother akupatie jina? Like what had happened? Like ukiwa the story you've had.
Mi nasikianga wananiambianga aje. Mi unajua saa hiyo ni kama sikuwa najielewa.
Yeah. Ndio nauliza ile story ushaambiwa.
Hiyo time. Mama had issues when he was doing that thing, you know, when he's doing that thing.
Ukizaliwa.
So ilikuwa either mmoja wetu survive ama mwingine agenye.
Oh.
Basi wote tukasurvive. Mimi nasikia mother alisema vile tu yani alinitoa hivi na kila kitu kienda poa, akasema thanks Jesus. His I mean, sister zake nini nini wale wenye walikuwa hapo hivyo wakaamua ndio inakuwa jina thanks Jesus, thanks Jesus. Ikakuwa hivyo thanks Jesus in short form TJ.
TJ. Yeah.
But mimi kama in short form kwa watu washaanza kuniita TJ, maybe wangekuwa wananiita thanks Jesus ama Jesus.
Yeah.
You know, name pia ina sound poa.
Yeah.
Kwanza ndo ngoma inaitwa Jesus.
Oh, okay. So kwa ID jina iko full hivyo?
I did thanks Jesus. Thanks Jesus Mario Casella.
Yeah, damn. Yeah, nini. So nizaitwa Jesus.
Umpewa nini hiyo? Tulia.
Ah, continue na show.
Damn.
Yeah. Oh.
But damn, it's deep, it's deep. At least ni kitu inakumbusha like where you came from.
Yeah, na sacrifice.
Yeah. The sacrifice that, yeah.
Thanks Jesus.
Yeah. Because mother zetu make like a lot of sacrifices, eh? Zile inakuwaga nini. Alafu kwanza hiyo ni swali moja lazima wasi wataniuliza. Burna Boy, when a Burna Boy, unajua mko na hiyo common factor, eh?
Yeah, I know.
Yeah. So ile time unataka ku see the other girl, what happens?
See the other girl. The other girl them.
Yeah.
My mom always atakuwa hapo. Mimi unajua mimi napelekanga mother na mtr.
Yeah.
Mwambie mother. Hata mother ananiambianga, hiyo ni nini unafanya?
Yeah.
Ananiambianga pana changa acha hizo. Jamii you know me I'm a Gen Z, you know. Macho haina pazia mzee, see a chile there looking good. Ambia, mama, you see that product over there?
Yeah.
How does that product look, you know? Creating that bond with your mom, be open to your mom manze. Ni binadamu tu kasi sisi ati atanikula, ni kitu yenye pia yeye kwa age yake alikuwa anaambiwa mzee akipatana naye alikuwa like we, unajua
Yeah.
Thank
ni
Yeah.
Jesus.
the same thing tu pia mimi napitia.
Yeah.
Unacheki namwambia, mama, how you see that chile? Maybe when I have a girlfriend, mletea mtaani namwambia, mama, undo mposho, ndo kiki wa manjo. Msome, msome. Mama, if the girl ana ile respect
Yeah.
ama ni mpoa, mother ananichambulia. Unajua uzuri yangu niko na, unajua hata marafiki zangu wananiambia, uko na maparents wa fiti msee. Kuna unajua mimi nawachapia, naambia, hapo una feel aje? Kunaenda poa ama kuendi poa? Kama dem ana values poa za kuwekwa kama mke, mother ananichapia udem adai.
Yeah.
Mzee ananiambia maybe kuna ule mwenye atakuwa like, anadai, adai. Nikiona nakalisha chini watu naambia, itakuwaje kama adai, mimi na move on. Na kinye mother anafikiri, unajua mother amechiki life kunishinda. Mimi siwezi kuwa na ile ati kiburi ati hey, mimi najua, mimi namjua from tangu tuko utoi, yeah, siwezi mdanganya ni dem nimepata naye jana, what's up?
Yeah. Yeah.
Nampeleka na mtrr. Mother lazima atakuwa hapo hivyo. Dem aweze kuja niharibia mboka.
Yeah, najua, naelewa.
Niharibie connection yangu na mother. Heri niachane na madem, ni stick na my mom. My mom manze, my mom is everything to me.
Okay.
Unanipata buda.
Yeah, naelewa.
Kweli.
Alafu hiyo nini, so the business side imekuwaje?
Kweli.
'Cause nakumbuka nilikuwa na watch na nilikuwa ni Mark G, unajua Mark G? Kuna msee fulani wa AC.
Mark G, Mark G.
Mark G ni podcaster.
Hebu tell me about him.
Ni podcaster kama mimi. So alikuwa anasema like kwa marketing.
Unajua lazima utafuatilia watu wenye mnaendana nao line moja.
Yeah. So Mark G alikuwa anasema kwa marketing team yake madhake waga hapo. Alikuwa anasema kuna time madha usahau yeye ni madhake, atamdungia saa 6 usiku kumwambia juu ya business.
Yeah, same, same, same mama.
Like yeye tuna need kwenda kubonga. Yeah.
Ai.
Yeah.
Naambia wewe unajua kesho uko studio wewe. Uko wapi?
Yeah.
Mimi nasawingi sometime hata ni manager wangu anakuwa mom tu. Namwitanga mom everywhere. Yara nishaifikiria kumuita manager. Mom tu, kenye nimezoea tu, kenye nimezoea mimi najua na do her work very good. Sales and marketing. Jack of all trades.
Yeah.
Ako fiti.
Kwanza nini, talking of that, 2022 uliperform kwa, ilikuwa ni event ya Azimio? Ilikuwa ni, yeah, hiyo ilihappen aje? 'Cause nakumbuka X-Ray alikuwa hii side ingine, wewe ulikuwa hii side ingine. Was it something muliplan? Juu najuaga hiyo ma artist wamedu collab ufanyaga hivyo.
Ngoma ni yake. Unajua ni aje? Hapo hivyo unajua kenye unatry kumean, unatry kuniuliza.
Yeah.
Unacheki hiyo ngoma ni yake manzi. Either ilikuwa ichukulie on any election hapo hivyo side nini. Ngoma ni yake ndo anaamua vile anaenda.
Yeah.
Unajua si wote walikuwa wanajua ni hit nini. Nampatia ya nice na huko ODM ODM. Let's do our thing. Yeah, you know me I don't side manze. As long as the mukuchu is real there, me I'm there.
Yeah.
Unajua mi na crushia do very bad. So me I was not doing it to side with anyone because my mom told me about that.
Yeah.
Mom told me about that. So lazima tucheze na rada vi clean.
And si ndo nasema like ilikuwa ni Kenrazy alikuwa anatuambia ye na DNA waliambiana, wakaambiana wewe enda side ya ODM, wewe enda side ya PNU. Use this. So nyinyi, was that intentional hiyo, like wewe ukuwe side ingine alafu X-Ray yako ile side?
Sasa unajua hiyo doba ilikuwa tuna issues most. Mimi unajua napenda kuwa mreal. Lazima kabla tudanganyane. Acha watu wasikie. Hiyo ngoma tu ilikuwa na issues 1 2 3 1 2 3.
Yeah.
But X-Ray atakuwa my G for life. Huyo ndo one of the artists ameni approach zile nilikuwa I'm not this big.
Yeah.
One of the artists alikamingi mpaka Quickmart pale fedha mtaani. Sasa mimi nimeenda kubuy mama ya boil huko hivyo nje huko na cheki mimi niko tu ndirau zangu mwenda.
Yeah.
Niambia ye buda niko Quickmart kama alikuwa na msupa wake hapo hivyo atabaki kwa chajino wangu. Yeye afanye kenye ana feel unacheki mi sina noma.
Yeah.
Mimi nikiamua kukubondea naweza kubondea za kiurealness.
Yeah.
Mimi waga sinanga za kuficha. So vile alidecide ndo alidecide. Mimi huku hivi nilitwanga, mimi nilitwanga huku hivi kuperform. Mimi sikuitwanga ati yo could do anything else. Watu vile wanasemanga, oh sijui nini gave me what they gave me, sijui nini what I did this and that endorsement, oh sijui what.
Oh. Yeah.
Uh-uh. Mimi nilitoka pale kuperform.
Oh.
MC aliniambia niende mbele nigoteane. Ay man, that's such a big opportunity ma.
Yeah.
Flex kwanza enda pale, nilibebwa bebwa mzee. Bebwa mpaka huko kwa jukwaa. Nafika huko niko like, ndasema nini kidogo kidogo nasikia chiki chiki chiki. Misipangui ngui. Niko like damn, hii kitu jua they talk my lawyers nini nini usema oh trio nini nini nini.
Yeah.
I knew nilijua hii nikipiga yeah pull up. Story imeisha, nime cancel hivyo. Unacheki?
Oh, okay.
I really understand ni music business, watu wataelewana nini, watu wengine wataelewana, vitu tutakuwa successful, but tunasonga tu.
So ukisema nini Sipangwingwi ilikuwa na shida unamaanisha?
Ilikuwa na shida 1 2 3 sijui. De tukujiekea pia.
Huwezi amua tu iko nini.
Unajua ni aje, ilikuwa tuna mashida mengi, tulikuwa tunaona we went on a meeting, decided on how much money, ni dondo inabonga at the end of the day.
Yeah.
Nini, pia alikuwa na lawyer wake huko. Akaanza tu kubonga bonga mingi nini, tukaambia tu ina noma nini kama mnadai hivi. Mimi most probably I know they hawakukula do much hivyo, hakula do much on that project.
My mama had this ka mindset. Na wangeingia box hao tuelewane tu poa. Ay, tungekuwa saizi si wote tungekuwa tumeosa very bad. But wakucheza na rada.
Yeah.
Ni most probably I know they didn't eat that much there. But ni hali ya mapolitics. Unajua wasee si ati wako tu hivyo tu poa hivyo sana. But I appreciate that they're leading us.
Yeah.
Ni kazi yao. It's cool. It's cool. Me, I'll go on what they'll say.
Yeah.
Naka Sprite hapa mdaki mdaki tukikamumunya.
Yeah. Oh, okay. But see after hapo msha kuna kitu kingine mshadu na nani na X-ray after hiyo, si ndio?
X-ray tumechapa mangoma. Ule kijana ule ni boy wangu.
Si ndio?
Anapenda kuingiaga gwedhe mbaya. Gwedhe amefurisha hizi na anaimba. Tenyo. Nashangaa, hey, broski, si uteme jaba urap nini? Ako poa, that's my ninja, you know bro.
Yeah, okay. Alafu nini, lately nimecheki pia umefanya vitu kadhaa na Soul Generation, eh?
Yeah.
Controller ilikama paje?
Controller Bensoul, Ndani BN, Everyday Savara, na kwachu wote buda.
Yeah. Controller ilikama paje? Yeah. Si nacheki.
Yeah.
Controller ilikama paje?
Hiyo ngoma kwanza ilikama Pingi Studio. My producer known as Leon producer, came up with the beat.
Yeah.
It was a sample.
Yeah.
We decided to do something on it. Nikaandikia na nikafeel pia Bien angefit kwa hiyo ya controller, angefit.
Yeah.
But mwenye pia nilikuwa close na yeye hiyo matime za nikifanya controller ilikuwa Bensoul. Nikaona Bensoul my G, rada chaji suruki hapo hivi, nikaona ka joint.
Oh.
Nikapass hiyo joint. Sasa kaipuliza.
Yeah, alipuliza mbaya, ilikuwa kali sana. Yeah, alafu majuzi juzi ni ukadu ndani ama mlikuwa mmezidu at the same time?
Tukafanya ndani Ndani kwanza ni ngoma ya kitambo. Vile umeniambia consistency ni nini?
Yeah.
Ni ngoma 2020. Hiyo ngoma niliandika na Kimbokta.
Gani hiyo?
Hii ndani ka but with different beat.
Yeah. Oh, and
Different beat. Nikakam nikasikianga ule alikuwa ananichezea studio, nikale tume hiyo beat sunda. Though ni ngoma imekuwa niki i rewrite.
Yeah.
Waga na rewrite. Nilikuwa na rewrite tu. Natoa zile vitu zenye hazifai kama Sakaja nini. Sakaja imekuja nimeandikia last year, nimekuja kuiandikia last year kui rewrite kenye ilikuwa hapo hivyo, nikaichange, nikaisunda sunda nini nini. Kuna vitu zingine si ati ngoma ilikuwa hivyo 2020.
Yeah.
Haikuwa ina sound hivyo 2020, ni kitu nimeitengeneza back. Nimeweka wewe lazima hivyo tu. Akapenda, nimefanya hata naye ngoma zingine, sio pekee. Pale na msanii unakuwa wisely, una choose wisely, unamtumia wisely.
Oh. Yeah.
Najua hapa sote tuna benefit, we are good artists, tunasaidiana hivyo tu.
Oh, alafu kwanza vile ulikuwa unasema ati juu ya kuwrite every day, writing process yako agaje? Ni beat? Lazima ukuwe na beat uandike ama kuna zile wo scribble?
Asi lazima beat. Sometimes hata unaweza andika tu, andika then upatie like producer design unataka beat yako ifeel.
Yeah.
Mimi nataka beat yangu ikuwe hivi na hivi na hivi na hivi. Ama hata most of the times me I use YouTube type beats. Nachukua hapo hivyo mabeats za YouTube hapo hivyo nafanyia kitu nayo natengenezea, then naambia producer nitolee hiyo kitu.
Yeah, okay.
Kitu kama hiyo, nachiki kitu kama hiyo. Ama nafika bado ma eBay na buy beat from YouTube.
Yeah.
Nachapa kama tumesonga na time. Lazima beat ikue, but sio lazima hivyo, cause pia shule nilikuwa naandika kwani ya Jimmy Vista na beat uongo.
Yeah.
Nilikuwa naandikanga hivyo hivyo tu. Na kisha ukinipata let's say niko shule lakini ngoma imereleasiwa. Hizi kwanza ma collaboration. Nilikuwa na me geography was my best subject.
Yeah.
The teacher who was teaching ndo alikuwa poa at it. Alikuwa anafundisha poa sana, alikuwa murio wangu. Ay, akanipatianga matenje. Na call my creative director, ametumia tumia ma beat nini. Ambia, buda, hiyo beat inaendaje? Hebu nicheze tu hiyo beat tu. Nashika tempo yake. Najua tempo yake ni inaenda hivi.
Yeah.
Ta, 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 ta. Nikiget hivyo, si mimi niko chuo hata bila beat. Na niko na hiyo tempo. Nikiandikia na nimeget information yenye wasanii wamerap about that concept, nimeget hiyo content. Asi mimi naandika, nikiandika andika, obviously nikifika kwa studio kutakuwa na changes cause hii haitaingiana hivyo, ita flow cause pia lazima nishike utamu ya instrumental.
Yeah.
Nicheze cheze pale hivyo na Na hizo tu kuna ma instrumentals zinakuanga huko ndakas tu, yani lazima ucheze nazo, yani beats ngome, vocals zako zina flow. Hata hii vocal ukitoa uweke kwa beat ingine, kuna vile haita sound poa hivyo kabisa, cause nimecheza ni instrumental.
Yeah.
Aha.
Oh, so hivyo ndio nini ili happen, inaitwa Sipangwingwi kusinachekio kuzio bado ulikuwa chuo, uko mtaa.
Sipangwingwi. Sipangwingwi nilikuwa mtaa, nilikuwa mtaa. Nilikuwa mtaa, ili happen. Unajua makolabo mingi zina happen, then unapata naenda narudi chuo.
Yeah.
Narudi chuo, nishafanya, unachichiki ile ka one week tuko mtaa kidogo kidogo tusharudi shule. Hiyo one week. He.
Yeah.
Ni kuchapa kazi, hakuna idha ya form pale. Form naichapanga ni tukifunga. Nasiririka pale na the boys boys nini magiala kadhaa nini.
Yeah.
Lakini ikifika yard, hey, nasukumwanga kama gurudumu hivi buda. Unadhani kuna wakati ya kudoze? Video shoot, photo shoot, studio, interview, nini nini buda. Per day nakula video shoot kama mbwekse.
Yeah.
Nakula video shoot kama mbwekse per day, unasema nini? Niko na studio bro, nafaa kutoa kwenda ni record nini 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 ma content hizi za kusukuma ngoma, so that my creative director Anthony, my kuzo, akwe mtatu, yani anapost anasema ile anapost hii ma content ni kibao, tuna shoot hivi vitu hivi. Nikienda shule unadhani trio mi yako mtaa, kumbe ni content nimefanya.
Yeah.
Buda, nilikuwa nachoka, usitake jua. Nafika hivi chuo mimi ni dead.
Yeah. Na hiyo si ilikuwa na nini, hiyo sleeping pattern, si basi utaenda chuo uta struggle ama?
So, tulikuwa tunakatandika. By the way, hiyo loka nimeikapea hiyo loka nayo first days, acha nikushow, like 3 days nikiwa shule, ndakapea. Pale daro ndakapea manzee, ndakuwa nakapea 3 days hivi. After 3 days ama ka wiki narudi tu back into my normal me.
Yeah. Oh, okay. Alafu nini kuakna nani ilikuwa jicho, 'cause Cheza Kama We, of course the remix katokea Major,
But then you know that remix, there's a story behind that remix.
hiyo ilikuwaje? Yeah.
First of all, hata Mejja haikuwa kuwe ndani, X-Ray haikuwa kuwe ndani.
Oh.
Hiyo song ilikuwa mimi, Nelly the Goon na Benzema.
Yeah. Oh, okay.
Hiyo ndio ilikuwa remix ya kwanza, though hatukutoanga. Hey, wasanii waga wanajisikia huku nje akiwa ma big things. Benzema alikuwa anajisikia keki hiyo time, na mimi siwezi ogopa kusema it loud.
Yeah.
Kwa keki alikuwa anajisikia keki hivi, anasema, kama umfeel nini nini, toa hiyo verse yangu nini. Siku hizi hata mwenye yeye ndo alini introducing kwa King Fizzle. Saizi King Fizzle amekuwa producer wangu, ananifanyia like everything. Tuna work na unajua mimi napendanga nikishaanza kuwork na wewe buda, na you are true to me, you're good to me, we'll work on more projects with you, star change, nakupatia hiyo loyalty, nikushow buda mimi sitaki kutoka, na tuna work hivyo.
Yeah. Yeah.
Hata nini happens sisi tuanze kugombana nini broski, obviously tutagombana, ngombe ai buda, hiyo sauti iko nimeitunaje, hata nikutusi hadi unacheki, but bado tutakuwa mabro.
Yeah.
Uzuri ya wanaume ni hiyo, tutusiane aje bado tutakuwa mandugu.
Yeah.
Chaji style mambo na kutuma tu vocals. Nelly the Goon alikuwa poa manze, my charging nakutambua sana, si ati ninatambua Nelly the Goon ni msmart, alikuwa easy, alikuwa na patience fulani, yani alicommunicate na mimi poa, hata kama nilikuwa upcoming artist sijui kenye na do ama hata sielewi. Mimi nilikuwa naogopa kwanza, nilikuwa nawacheki hivyo studio, nimeingiza mkia, nimechill hivi nashangaa, wow, wasanii big.
Wa mkirekod pamoja?
Tulikuwa pamoja, remix ilikuwa pamoja, tuli re-record yote tena.
Ah, okay.
Na wacheki tu hapo hivyo, na nilikuwa naogopa msee, niko like wow, nimepata na Benzema msee, Nelly the Goon, damn, nafanya nini mbona nitawaambia nini nikitaka kuwork nao project ingine, nitawa approach aje niwaambie, nilikuwa nimegwaya. But Benzema with his first, unajua kitu ya impression ya kwanza ndio itaonyesha who you are.
Yeah.
Alikuwa easy saa ya kwanza. Saa mimi nataka stems manzee, vocals. Akaanza kudindia project, I know. Mpaka right now he always regrets mbona kwa hiyo hit na vile angekuwa na perform hiyo ngoma sahi.
Oh.
Major aka come through, akaanza kutuvuta vuta, oh, vuta vuta. Hiyo ngoma ilikuwa itokange kitambo sana. Akatuvuta nini ai. Nikamwambia broski, si lazima atoke kwa hii projo. Hii projo ni mbaya. Nilidhiguna memada. Weka kando kama una feel hey, issue issue, then pia bado unabonga mbonyo, ena kama neno charge style. Sasa mimi ni nani? I don't I don't Shh. Major ka pull up. Major, mi ni text tu tuliorganize Major na boys friend wa Telemani.
Yeah.
Huyo Telemani aliorganize hiyo maneno. Major alikuwa cool. Ya nani X-ray ili happen aje, nilimwekeanga verse kwa ngoma yake before au aniwekee verse kwa Cheza Kama Wewe.
Oh, yeah.
So ya kwake ilikuwa easy. Mwambie buda, niko na track. Ruka hapa hivi ndio hii. Major alikujanga, alikuwa easy kwanza tuliendanga naye studio fulani. Achana hiyo hiyo after mambo na kurecord kwa King Fizzle, tuliendanga tukai record kwa producer ule wangu wa kwanza mwenye bro wangu aliniintroducing kwa kwanza studio yake ya kwanza.
Yeah.
Thika ile ni Thika kweli. Choka. Ni Choka, ni Choka, Choka, tukaenda Choka. Piga piga akakuja manze. Hiyo ilikuwa ka sitting room iko tu na kiti jamo nini, setup imefanywa fiti. Tuka record nini, ako pale alikuwa vibes manze, yule kijana alinibamba yani vile na interact na wewe manze, me I want to be like that manze, mtu wa watu manze, anani inspire. Inspire poa, alikuwa poa. So hiyo remix ilikuja hivyo.
Oh, okay. Yeah, oh. So originally ilikuwa inafaa kuwa tu ni wewe, Benzema
Cause hao ndo Nelly the Goon ndo msanii wa kwanza alini approach akaniambia to meet.
na Nelly the Goon.
Msanii wa kwanza kuni text, alipostingi ngoma yangu inaitwa Madimanga.
Yeah.
Alipostingi kwa channel yake Madimanga, nikinyenye na fichanga na madigaka. Hiyo doba. Akaipostingi hasa hapo, akaniambia to meet, yeye alikuwa msanii wa kwanza kulink na yeye, lakini alitumanisha na Benzema atuchukue atupeleka studio, but yeye ndo alikuwa msanii wa kwanza mimi kubonga hivi naye kwa tenje.
Oh, okay. Na ni remix gani au ni msanii gani tena ume have like a dope interaction na yeye kama nani? Oh, okay.
Khaligraph, BN, Bensoul, BN Bensoul.
Yeah.
Kuna Uaya Tajiri, Uaya Tajiri by that's a songwriter, ako fiti.
Yeah.
We have interaction naye, tumefanya ngoma moja na yeye inaitwa Tunajienjoy, that tuja shoot video.
Oh, okay.
Oh, kijana ni kabaya sana.
Oh, okay. Na sa nini
Scar Mkadinali. Scar pia ako poa. Wrong Rende.
Yeah.
Tena mbaya sana, mnoma sana.
So the only interaction that left a bad taste in your mouth ni ya Benzema peke yake so far?
Mi hata imagine nilisahau. Mi yani I'm not there anymore. Sasa nikipatana naye ni ndugu yangu. Mi sina kama neno. Na sasa nimeogopa or anything like that. Sijaogopa. Ni vile mimi sinanga kama neno tunawasema.
Yeah.
I'm a chilled person, nimetulia. Maybe wanze maneno na mimi. I was just speaking that. Yani kitu yenye ilikuwa kwa roho tu, yani unajua ni poa kubonga kitu yenye iko kwa roho.
Yeah.
Sasa nime release. Haiko anymore. Mimi sina ubaya. Nikipatana naye namgotea rada, chaji style.
Yeah.
Ni mse tumepatana hata bado tumepatana, bado tunagoteana, tunapiga shishe pamoja. Si lazima tuanze kuchukiana. Juu tukichukiana, waga nakuanga niko serious na hiyo kitu. Kichukia manze tu buda, I'll do you wrong. Me I'm a Martin bro, I'm best. I'm best at it. Na si ati ni ngumu.
Yeah.
That silence, rada hiyo silence menyamaza.
Yeah.
Form.
Like, not even.
Zi. Na try kusikiza cause inakuonyesha vile wase wengi have like very different interactions na mtu, cause unacheki ngoma kama ako Hazardous, eh?
Yeah.
Si Hazardous uko na Breeder.
Breeder bado tume dope interaction na Breeder pia ni chajina wangu.
Yeah. So Breeder on the other side akibonga juu ya Benzema, alibonga juu yake juu ya umse ule alinifikisha this next level, alafu on your side ikakwa amekupeleka sijui aje.
Very different.
So inakuonyeshaga vile msee mmoja anaweza kuwa like a hero kwa kitabu moja, villain kwa ingine, but at the end of the day unajua it's the game.
Yeah.
Game inakuaga hivo.
The game.
Okay. Alafu so saizi umesema kuna hiyo nini nilikuwa nikikuintroduce nilibonga juu yake, kunasema vile like writing nini yako waga kali kabisa, eh? So like saizi vile umemada chuo unaandika full time, do you feel kama
Full time, full time.
you can take it to the next level, ama sasa saizi ushafika the sijua?
Bado na learn, bado na grow, na evolve. Every time naandika song, na evolve. Bado na grow.
Yeah.
Sijafika bado, sijafika. Mi bado toto, mi bado toto vile mi Najirate, mi bado toto, but mi ni mbaya. Ngoma tamu, ngoma naandika tamu. Ngoma ziko tamu, wewe jua ngoma ni tamu tamu.
Yeah.
But lazima yani ujiambie wewe mwenyewe ndo you improve. Nasema mi nimefika, I need to learn manze. Na pia mi napenda kuwork na wasee wameivisha, unajua. Msee ataniambia, "Bro, you know this is your way, hii ni design unaandikanga mistari, anza kuandika mistari hivi." Napendanga ni kulearn, unajua ni poa kulearn kabla kujifanya tu ngoma tunaweza andika tumalize, but ukiungana na wasee mbogi unatoa kitu perfect. Mi nikikaa hivi kwa room, mi na bro wangu Kuzo, buda, tunaweza toa hata EP ya ngoma kaa 60.
Yeah.
Akili tu hivi, akili hivi, beat na flow, mimi kama hii, wana kama hii, tukieka pamoja, buda, unaitana, unakimbia. Unakimbia.
Yeah, 'cause hiyo nini kwanza.
Mbogi ni mtu uta, ndio maana tuko trio, mi bro wangu Kuzo.
Yeah, ina make sense, ina make sense.
Inakuanga mbaya sana hiyo combination, inakuanga genje sana.
Yeah. The Trinity.
Trinity.
'Cause hata ndio nakumbuka vile hata this sit down imeweza ku happen ni vile sinajua vile nilikuhit up alafu kaniambia nibonge na creative director wako. So creative director ni kuzo wako?
Au ni Kuzo damu.
Oh, okay. Oh, hiyo ni nini. So kwa nini unamuita creative director? Like what happens?
What happens behind the story?
Like yeah.
Waga ananifanya nini, like song arrangements.
Oh.
Song arrangements nini, nikienda studio siwezi miss kwenda naye. He has a good taste of music.
Okay.
Kijana mnoma. Yaani alinifanya mpaka nikaanza kuandika na Kiswa, bro. Mimi nilikuwa naandika na English. Yaani alinifanya mpaka nikaanza kuandika na Kiswa.
Yeah.
He's a good teacher. I mean teach. Si ati nilianza tu nikiwa mnoma. So I mean teach.
Okay.
Mimi waga naandika doba, napelekea, namwambia, "Buda, hapo na feel aje?" Ananiambia, "Hii chorus, mimi na feel hii chorus unaweza rudia mara mbili. Ni kama huja understand beat pia wewe." Ananiambia hivyo. Ni huja understand beat pia wewe. Hii beat hivi iko hivi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Unaweza weka chorus hapa hivi. Tukienda studio, namwambia, "Buda, hapa una feel ad lib hapa hivi, niimbe na sauti gani hapa?" Niambia imba na bass. Yeye ananiambia, "Ah, hiyo word sijabambika na hiyo word. So ndai word." Ni kijana tuko kwa hii kitu together.
Oh, okay.
Do this thing together. Ni boy ni msharp. Mi napenda kuwork na watu wa sharp manzee. Siwezi yani, yes, I'm good at it.
Yeah.
I'm good at it mbaya sana, niko poa. But pia akili ya kila msee inasaidia a lot. Inasaidia a lot.
Okay. Alafu unajua vile umesema juu ya Kilami imenikumbusha kitu moja. Vile tulikuwa na Jua. Jua unajua pia alianzaga na Kilami.
Wasanii wengi wameanza na Kilami, bro.
Jua group yake inaitwa nini jo?
Unajifanya unajifeel Travis Scott.
Yeah. So Jua alikuwa nakumbuka rhymes zake za Kilami. Sichuko nakumbuka zako. So moja ya Jua waga ni ile like ati kitu ilitubamba ni ati sijui find me in Eastleigh, sit next to the water meters.
Oh, what a mirrors.
Me I had this. Me I had one.
Alikuwa hapo na Weng.
Mi nazikumbuka ziko kwa Mongrel.
Yeah. But ni gani ilikuwa like your ile saizi ukisikia maybe una cringe uko like, ah, yenyewe nilikuwa nachoma, this was not it.
Hebu ngoja nisikie. Hebu nisikie, ngoja, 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 ngoja naisaka hapa hivi kwa Mongrel.
The water meters.
Bado kuliko na hii though iko na ka Kiswahili 1 2 3. Ni English swa shrubs ndio.
Yeah.
Every day on my grind. Hiyo bado iko poa lakini every day on my grind, tryna get on top niggas. No time for the haters, I'm a young dream chaser. Kila siku ni kuhustle, no time to waste. Wasichana watakuja saini paper chase. Mama is no fool. Look at me, dude. I'm about to blow up. It's me you gotta choose from the left to the right. It makes no difference. I'm the central guy. Tell me who can. Who can what? Nimesahau. Who can beat this? Who can change? Who can beat this? Straight from the project natambua poverty. Hapo nilikuwa nashaanza naeka ka English kiasi.
Oh.
Kisua. Straight from the project natambua poverty. Sky is the limit. I defy, I defy, amani defy. I defy gravity. Kijana moja, mi moja nitapenya kama enzi za ogopa nitawatetemesha. Hiyo ilikuwa tu ile nilikuwa naandikanga to like 12 bars, 12 bars zile zenye msee akiniambia, "Ebu show me what you can do," nampige ka 12 bars.
Oh.
Yeah.
Zile asikuwa ati na ngoma full full.
To PR hivi.
Tule na PR, nice one. Ziko kuna gani ingine?
Oh, okay.
Oh my God. Kuna hii fulani akina, oi, wow, hapana, achana na hii. Why?
Yeah.
Ile kale shake that ass like Riri.
Mm. Yeah, oh, okay.
Oh.
Hiyo nimesikia hiyo.
Oh, oh my God.
Eh.
Tusianze hapo, tusifike hapo.
So it's really bad, eh?
Na tulikuwa tumejichocha msee makwe, bro.
Mm.
Bro alikuwa ameungana na gang gang.
Mm.
Mavijana wana rap rap.
Mm.
Mavijana unajua saizi ana hiyo mbogi mbona?
Mm.
Alijituma zaidi kwangu.
Yeah.
Aliona passion hasa pa.
Mm.
Saizi walikosana na hiyo mbogi, wamepigana wakachana.
Mm.
Hizo mbogi. Ama mbogi anasema yeye unaweka TRIO MIO wa kwanza manze.
Yeah. Mm.
Aliweka bro wa kwanza in everything.
Mm.
Sasa hizi hana hata na hiyo mbogi.
Oh, okay. Mm.
Naambia bro, kumbuka manze I sacrificed for you.
Mm.
Naambia bro, unajua sitaki kuacha nyuma.
Yeah.
Mimi hata nikiget kitu yoyote from my music na hata hajapiga mboka lazima akule kibanda.
Yeah. Mm. Mm.
Kule kibanda alimwambia Buddha, where you know where you came from my nigga.
Yeah. Oh, okay. Alafu sa nini, so the music business nini umelearn so far? 'Cause unajua ilibidi ulearn ukiwa very young, yeah? So far lessons zimekuwaje? 'Cause nilikuwa nabonga na Viquest, na Viquest alikuwa anasema vile saizi ana feel distribution ina matter.
How you market the song ina matter a lot.
Yeah.
Vile unauza brand yako.
Mm.
Kuna zile do's and don'ts. Kuna vitu zenye hufai kudo kama una try brand yako, una try kuiweka mabrand zingine zikuwe attracted to your brand.
Mm.
Kuna design unafaa kudo.
Mm. Mm.
We. Unajua we are here but mom is behind there is like try to trip, try to trip.
Mm.
Try to trip.
Eh.
So vitu tu kama hizo zenye unajua mi kwanza saizi vile guys are there outside they're like, oh, youngin.
Mm. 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 Mm.
Once I put myself as a youngin, there's most brands I get favors from.
Mm. Mm.
Ikitu lazima ucheze na mindset.
Yeah.
Hii game ni mindset. Hii game ni mindset. But I'm still growing up.
Mm.
Mimi nakuwa mtu mzee 20 years sahi.
Yeah.
Nika ndevu tu, unajua ni ndevu, ndevu inakaa na time.
Mm. Mm. Mm.
Unajua we maybe ule ndevu yake ni alipewa na mzaa wake.
Yeah. Mm.
Imetoka tu yani kwa kabila.
Mi yangu inaanguka kila pahali.
Fahamu.
Yeah. Mm.
Yani na grow, na grow, na grow, na grow. Nakuwa mtu mbigi sana.
Mm.
Watu bado wananibeba ndogo pale nje juu ya mtoi mtoi.
Yeah.
Kijana umeshika ID. Mtu wangu niko na DL hata si ID.
Mm. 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 Mm.
Unacheki,
Eh.
Mm.
achana na matope niambie.
But pia mi nikiwa at that age, nakumbuka wewe umeniona nikiwa hiyo age.
Yeah.
Ukiwa around mlipatana when?
Au nimemjua akiwa 17 ja.
Yeah.
17, no.
Yeah, akiwa 17 kakiwa bado akiwa jamu. So akiwa jamu mi nilikuwa Ghetto Radio. So hao ndio ilikuwaga like street team. So as soon as walimaliza tu form 4 hivi wakajoin Ghetto as the street team.
Okay.
But hiyo ulikuwa unasema like hanging out na wase older than you pia.
Yeah. Yeah.
I don't think at 20 nilikuwa na think as like a 20-year old.
Mm.
So I get what you're saying vile unasema, si wanasema nakubeba kama,
For real. Mimi hata party nilikuwa naenda party naenda na wase wa Bwikili.
yeah.
Yeah.
Siendi mapati maforms za rikangu. Unajua maforms za rikangu ni mamrombo suku hivi kwa keja huku mnaenda mnabambwa.
Yeah.
Hizo pia nimezienda kadhaa.
Mm. Mm.
Ndio na chill na wase rika mabro, rika mabro. Kuna vitu zingine wanadu yenye mimi yani I'm not allowed.
Mm. Yeah.
Not allowed to know about any of that, but I knew them.
Mm.
While nikiwa mtoi. Nimegrow up nikiziwa cheki tu na cheki. So hivi ndo mna move.
Mm.
Hivi ndo waga mnabonga.
Yeah.
Sawa, pia mimi nitakuwa nabonga hivyo. Oh, acha tu ninyamaze.
Mm. Mm.
Pia sio si mimi peke yangu. Kuna wasee wako huko nje tu wako the same way mimi niko.
Mm. No?
Wako mbogi iko bigi.
No, okay. Na saa tukimalizia Trouble Music, vile umesema ni ya farm, so ikigrow, like what's the vision? Vision ya Trouble Music ni?
Vision, culture.
Mm.
Buda hiyo inaenda kuwa. Damn, hii jina imenipotelea.
Mm.
Jina imenipotelea. Niseme nini, naenda kuwa nini? Yani movement, tunadai kuwa na movement fulani hivi. Unachiki kama empire.
Yeah.
Na create empire. Umechiki hata hiyo empire movies, hiyo design.
Yeah.
Tuna ndasign wasee wengi sana.
Oh, okay.
Wasanii yani wanoma, wasanii wanoma. Ni broski. Na bado natafuta masongwriter wengi sana, ni wakupi hivi.
Yeah.
Kuna watu huku nje wameiva, wanajua kudeliver lakini hawana buzz. I can work on that too. I can write for 1 2 1 2, but I need a backup.
Oh, okay.
Because pia I need albums. I need a backup. Nichukue huyu msee, nachukue watoi huko wameivisha. Kuna watoi wameivisha huko naimba. Tukiwaeka kwa empire ndani tunakuwa wengine mabeast aje. Tunatoa mabeast pekee yani, si ati watu tu wana rap tu juu kurap.
Yeah.
Kuna kuandika tu, utaandika flow na unajua hizi tumezichapa huko back to the old times.
Yeah.
Nichukue watu kadhaa waandikie watoe na huko hivyo, cause pia hiyo bado inaweza work hiyo. Inaweza work bado hapo. Yaani nadai ni niko tu ni na movement bwekiles majenzi kwanza. Pate mtu yako 15 years hivi na ana rap poa. Hey, namchukua kwanza mimi nikapata dem karapa. Nikapata kadem karapa na sikapoa hivyo hapa.
Yeah.
Na kakuachuka na kwa mtu wa kwangu. Tuna move hivi design offset na kadi. Akachukua kwa best female rapper, try ever umdis. Buda. Akili yangu na yake pale. Tunakumada bro, tunakumada.
Okay.
Looking for that type, you already know.
Yeah, okay. You know, na understand. So, but so hautaki tu ikuwe tu a rap label, nataka pia ikuwe songwriters.
Ijae songwriters nini, because it's good. Nja nimekam nikaandikia some of my ninjas nini, naona vile wanafanya inanibamba bro, inanibamba.
Yeah.
Naambia bro, hebu nipatie about life yako. Dem alikupatia heartbreak. Aje aje, nielezee story, ina nice, inabamba sana, inabamba. Hata sometime naambia kama ninja yangu, hebu niambieni story. Story yoyote vile nyinyi mnanijua. Kunijua kwa hiyo, kunijua hiyo story yao, naandika doba naitoa.
Yeah.
Inabamba sana, unajua kupewa content inabamba sana. Wa, ina nice sana, ina nice sana.
Yeah.
But like something like that. Songwriters kibao, yani songwriter, ma musician, wasanii nini, madancer, luku buda.
Okay, no makes sense.
Iko nini buda? Kuja tukupigishe luku manzee.
Yeah, iko nene. Yeah.
Buda, kuja tukupigishe luku.
Yeah, utashare.
Na cheki
Yeah.
everything about entertainment, si entertainment pekee, watu wanajua hata entertainment si kuchora.
Yeah.
Kuchora pale nini nini, wote. Broski, bora uko na talent, wewe unapenda kucheza futa, I'll be a manager. What's up? You know, me siwezi mind extra money, hata kama ni 50 bob.
Yeah. Oh, unataka design ya Roc Nation, eh? Jay-Z, vile Jay-Z aliingia into sports.
Broski.
Ni ilikuwa Rock Sports ama ni Roc Nation Sports?
Extra money ina matter a lot.
Yeah.
Mimi sasa hata 5 bob siwezi mind. That 5 bob you don't know where itatumika.
Yeah.
As long as naingiza pale najua hapa hivi kwa msanii. Tulia.
Yeah.
Hiyo ni ya future. Hiyo ni ya future, hiyo ni ya future.
Okay. Alafu kwanza nini, Chapa Dimba bado inaendelea kuzicheki ngoma yako inatumika kwa hiyo promo.
Chapa Dimba bado inaendelea. Chapa Dimba tunasababisha mbaya different counties. Majuni wamejituma huko nje manze, wanachapa dimba fresh vile inafaa.
Yeah.
Opportunities ni kibao. Yani inaonyesha my youth, yani you can earn from your passion, from your passion.
Yeah.
Na kitu fit sana your movement wamebring.
Oh, okay. Alafu pia unawak na Sprite saizi? Yeah.
Buda unacheki, unajua this is my first time yani kuipeleka mdogo mdogo hivi.
Yeah, nacheki tu, eh?
Buda, kitu ningekuwa nishaimaliza, unajua. Unajua naipeleka tu yani na mood tu vile inaenda.
Nika unashikisha.
Pap.
Alafu inakaa kampani zako ni za green, Safcom.
Bana jo, you know.
Yeah, si ndio?
Tap.
Okay.
Means go.
Yeah.
Tunasonga ka tumesonganga sana.
Money is green.
Yeah. That you're clean, the one is still green, eh?
What is this?
Oh, okay. Yeah, so Buda jo tumeshukuru. Kuna maswali zingine nilikuwa nimeandika hapa za bars zile siwezi uliza juu mother iko hapa, so hizo I think tutazijaba siku ingine.
Kuna baa moja inakwaga hapo ile nilisikia hii kitu ni kali siwezi uliza madha akiwa hapa, si unaelewa tu.
Aminia.
Yeah, but still nimeshukuru.
I know.
Yeah, of course vile nilisemaga like one of the best MCs hapa Kenya. Usikiaga nini watu wakiku, tulikuwa na Ruby hapa, Ruby alikuwa anasema kuna wase waga wanakucategorize under genge, na hiyo ni surprise sana. Gengeton. Kuna watu kama hao.
This I'm a compliment.
Ruby ndiye alisema hivyo, nikafind ikiwa interesting. Ruby V. Unaichukuaje?
Me, I'm not, I do it. I do that genre.
Yeah.
But it's sad. It's sad we only categorize hapo hivyo. Me I'm versatile mazee. I'm an artist. As a switch. If it's real, it's rumba.
Yeah.
Tunaimba. If it's R&B, I have love songs msee. Najua mimi napenda ngoma zangu zikiresonate na everyone.
Yeah, no, yeah.
Si ati tu we are just doing hip hop because we are tunapenda hip hop, we are doing just hip hop. I can switch it.
Yeah.
Naenda raga, tunachapa di reggae, digital, digital, tunaipiga mbaya sana. Like I'm just an artist.
Okay.
Me versatile. Gengeton hiyo ni kazi rahisi sana. Kwanza gengeton, napenda gengeton mbaya sana. Hizo kwanza nazimadanga kama nimesonga na isa. Hip hop, trap, R&B. So ila nakula R&B bado najiteach teach R&B. Hey, it ain't easy cause lazima yani you bring emotion.
Yeah.
Yani ispark ka emotion, unacheki. Fanya ni msee melt. Nasikia hivi ako like, kwani gadhana niongelelea. Mimi napenda ngoma kaa hizo.
Oh, okay.
Soul music, you know. Yeah, mi gengeton.
Oh. Alafu kwanza talking of that, lazima niseme na look forward
Bado iko tu poa tu, haina noma.
to hiyo ngoma yako na budako, cause na ni remind Nas, chekile ngoma ya Nas na budake. Oludara Jones. Sa buda, lakini sa budake alitokea na ki saxophone. So yetu next week buda atokea na guitar. Yako interesting, it's something tuna look forward to.
Yeah, mambo yake ndio mambo yake. Ndio mambo yake.
Yeah. So imekuwa ni
Ama maybe tunaweza bring be different. Si vile unai capture.
yeah, mnaweza bring the different. Yeah. I mean, itakuwa interesting. It's like one of those things ile na I'm really looking forward to kucheki.
Alright, man.
Yeah, so imekuwa ni episode 266.
266 266.
Yeah, so asante sana Mr. Ani Mkuruweng. Sasa tukuite.
Yeah, the boy generally Oma Gen Z.
Yeah. So kama kawa tunaambia wase like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia 266 tukisema iko nini.
Iko nini.
Konene.